Sababu ni moja tu ya kuchagua kikombe cha gahawa, kwa maana kuna mengi mazuri ya kujifunza kupitia stori za maisha halisi kabisa ya Watanzania wenzetu, yale ambayo wamepitia. Dunia ina mitihani mingi sana, lakini leo kuna namna ambavyo tutaenda kujifunza makubwa na mazito ambayo nimekuandalia siku ya leo kwenye kikombe cha gahawa. Mimi naitwa Morris Kembo, Morryk88. Niko na ndugu yangu ambaye tumekaa naye hapa studio kwa ajili ya kikombe cha gahawa. Tuna kashata pia ambazo tutapoza, maana story ni chungu sana tena sana. Ndugu yangu anaitwa David. David nani?
David Musa,
David Musa. Huyu ni mkazi wa Dar es Salaam, lakini mwenyeji wa Mwanza. Wilaya gani?
Sengerema.
Sengerema. Sawa bwana, hebu tuambie David Musa. Tuanze mwanzo kabisa. Wewe ni mzaliwa wa ngapi kwenye familia yenu na mko wa ngapi na malezi yako yamekuwaje?
Mi katika familia yetu kwa mama tupo wawili, ila mi ndo wa kwanza mkubwa, ila hatujuani, ila mi ndo mkubwa.
Hebu ngoja tuanzie hapo kwanza David. Baba yako na mama yako wako wapi?
Ami babangu alimchukuaga mama yangu, yaani tuseme kumuoa. Baada ya kukaa naye mama yule akawa anaumwaumwa kila muda, mambo ya kimila mila, mzee akaona kama usumbufu, akawa amemshiti, akarudi kuna sehemu wanaita Ukerewe kwa ndugu zake, akawa amemwacha.
Yaani akawa amemwacha
Baada ya kwenda kule amekaa kaa, akapona, akapata mwanaume, akawa ameolewa tena.
mama yako sasa. Wewe ukiwa na umri gani wakati huo?
Pale mimi ngali bado nipo mdogo hiyo, unaona. Imeenda imeenda, mimi nikawa najua yule ndo baba yangu. Imeenda nikawa naita tu baba, na yeye hajawahi kuniambia kama mimi sio baba yako, nilikuwa najua tu ni baba yangu. Imeenda imeenda, akapata mimba, unaona. Baada ya kupata mimba, siku ya kujifungua nikaambiwa mama yako amefariki, maana alivyoenda kule mimi niliachwa pale nyumbani na ndugu zake. Wanakuja tu watu pale wanalia kuulizia mama yako amefariki, yuko akijifungua, ila amemzaa mtoto mzima.
Pole sana.
Pale nikaanza kulia tu basi, na mimi haina namna. Pale ndo nikajua ukweli, nikaambiwa huyu sio baba yako mzazi, baba yako mzazi.
Wewe wakati huo ulikuwa na umri gani?
Pale sasa kama na miaka kama 7 hivi.
Miaka 7. Ulikuwa darasa la ngapi?
Pale mimi shule chekechea sijasoma, nimeanzia ukubwani ukubwani tu la kwanza.
Kwa ulikuwa darasa la kwanza, ulikuwa bado hujaanza?
Pale nilikuwa nimeshaanza, pale ilikuwa la kwanza tu hiyo hiyo.
Kwa hiyo darasa la kwanza unapata maumivu ya kumpoteza mama na unapata maumivu ya kujua yule aliyekuwa anakulea sio baba yako mzazi.
Yeah. Ndio.
Ikawaje?
Pale ndo akafanya mawasiliano pale, mimi sijui kumbe mzee wangu alikuwa yupo tu, ndugu zake wapo. Kwa hiyo ndo ikaonekana ndugu zake na baba yangu waje wanichukue. Na maana mimi baada ya kuchukuliwa huku na yule akabebwa tena na ndugu zake na baba wa kambo, mdogo wangu huyo. Kwa tukawa tumepishanisha ambaye ameachwa.
Ambaye ameachwa wakati baada ya mama yako kupitiliza. Baba yako huyo wa kambo akafanyaje?
Yule baada ya kuambiwa mkaka amefariki akazimia. Kwa baada ya kuzimia kumbe ndo amepitiliza jumla.
Pale pale naye akafariki.
Akafariki. Kwa hiyo pale wale wamezikwa siku moja japo kaburi tofauti. Ila wamezikwa siku moja. Kaburi la mama, kaburi la baba hapa. Babangu wa kambo. Wale wamezikwa siku moja. Yaani ikaonekana
Ilikuwaje? Alikuwa na familia nyingine huyo baba yako mwingine wa kufikia?
yule hakuwa na familia nyingine, alikuwa tu mamangu huyo, labda ndugu zake, lakini kwenye historia yake ikaonekana yule baba ameoa wanawake wengi sana, yupo aliyekuwahi kumbebea hata mimba. Ilikuwa inaonekana yule baba ana kizazi, kumbe tatizo labda wanawake ambao alikuwa anaoa ndo hakuwa na malengo, labda wengine anaoa na watoto watatu, mwanamke anaona kuzaa tena ya nini mimi?
Okay.
Kwa ndo akambahatisha mamangu, ndo hiyo kumzalia mtoto mmoja.
Na kwa bahati mbaya akafariki. Kwa hiyo na yeye ule mshtuko, kwa maana kwa muda mrefu alikuwa anategemea kupata mtoto, anakuja kupokea maiti, na yeye pale pale alidondoka akafa.
Na kwa bahati mbaya akafariki. Akafa.
Pole sana David, ni ngumu sana hii
Tena ngumu, anasema nyingine ngumu kumeza, lakini inabidi uimeze tu hata kwa shida.
kweli. Maisha akawaje baada ya hapo ukiwa mdogo kabisa?
Maisha pale mimi nikabebwa na ndugu zake na babangu ambaye ni mzazi kabisa mwenyewe.
Okay.
Kaletwa pale kwa bibi.
Sehemu gani?
Pale kwa bibi kuna kijiji wanaita Nyeunge, ndo aliko bibi yangu. Kwa pale kwa bibi tumekaa Unajua maisha ya kukaa kwa bibi bibi deka deka ile, afu pale kuna ba mkubwa wengine ndugu zake na baba anasema huku mtoto akulelea kwa bibi hawana akili hawa, ile kusema nini bebwa bebwa, basi ikawa shida.
Na kwa bibi mlikuwa mnalelewa wangapi?
Kwa bibi tukuwepo wajukuu wengi, lakini katika wajukuu wengi hao mimi ndo mkubwa wao.
Okay, wewe ndo ulikuwa mkubwa ukiwa na umri wa miaka 7 wakati huo.
Mimi ndo nilikuwa mkubwa. Pale 7, miaka 7 pale. Kwa hiyo pale maisha yalikuwa vizuri.
Maisha yalikuwaje kwa bibi?
Yaani bibi yule mimi namshukuru amenilea vizuri. Kwanza alikuwa ananikomalia sana kama swala la kulima. Sema kulima mjukuu wangu unaweza ukaenda sehemu ukafugwa, lakini mara nyingi watu ukienda sehemu mtu anakuambia mimi hapo unaweza ukakaa, lakini kama unajua kulima, kama ulimi basi. Nikaa napambana ndio hivyo, muda mwingine unalima unapigwa madongo mgongoni unalia, basi muda mwingine unachukia, lakini ndo siku zinaenda, zinaenda huku unakuwa, huku unakuwa. Maana bibi mimi baada ya nani kule kutoka kule kwanza nikaja tena nikaanzisha shule huko kwa bibi. Darasa hilo hilo.
Ukaanza tena la kwanza.
Hilo hilo. Kwa mpaka shule imemaliza pale pale kwa bibi pale. Baada ya kumaliza pale kule si vijijini wanasema mambo ya malikalika vikundi kulima, kwa nikawa napiga kwenye vikundi zamu yangu mimi namwambia bibi tunaenda kupiga wapi? Yaani kwa siku moja tunaweza tukapiga eka 2. Kama yeye bibi yangu anaanza kupanda tu, si tumeshalima. Kwa hiyo nampiga hivyo hivyo tafu tafu, muda mwingine ndio hivyo maisha yanachanganya. Kuna muda iliingia njaa baba akawa anakorogewa maharage tu. Yanapikwa maharage afu mnakunywa kama mchuzi tu. Afu unatoka hapo mvua inanyesha unaenda kuhesabiwa matuta 10. Yaani uyapiga hayo matuta 10 uyamalize ndio utoke. Nimepiga akasema wewe pambana tu ipo siku. Baada ya kupiga muda mwingine ikaona kama hali inakuwa ngumu, afu muda mwingine unasikia watu wanasema maredioni ukienda sehemu fulani watu wanavuna korosho, watu wanalima ufuta. Sasa ile shamla shamla ile kwenye moyo wangu ikawa inakaa, nikapiga hesabu mimi nikimwambia bibi mkubwa hawezi akakubali. Maana najua kabisa mimi labda naweza kunaenda kufa huko, naweza nisirudi tena.
Wakati huo baba yako mzazi alikuwepo pale kwa bibi yako?
Hakuwepo.
Alikuwa wapi?
Da.
Alikuwa Dar es Salaam. Lakini alikuwa anakuja kukuona, kukutumia matumizi.
Pale kwa tunaongea naye tu kwenye simu. Yaani pale nakumbuka kabisa mimi hela kuja kupata nilipa siku moja 10,000 kusema ametuma baba yako. Kwa baada ya hapo basi ndo maisha kaenda hivyo. Kwa hiyo ndo akaja sasa.
Baba.
Nikawa naambiwa nataka kuja baba yako. Kwa mpaka imeenda imeenda siku akafika kweli. Tena siku aliyofika mimi sikuwepo, nilimkuta tu mimi nikajua tu labda tu mgeni wa hapa. Sikujua kama babangu. Ina maana na yeye alikuwa anijui. Maana pale tulikuwepo watu kama wanne. Ina maana naye alikuwa anijui. Ina maana pale wote tumekutana tukasalimiana hatujuani. Naye anapiga hesabu hapa mwanangu ni upi. Ina maana bibi naye hayupo akusema huyu ndo babako nani. Ina maana nao walipofika jioni ile akawa anauliza nao anamwambia wewe angalia tunayemuona mtoto wako hapa. Ina maana nao hawajamwambia kiharaka haraka kivile. Na mimi akaniuliza yeye babako unamjua hata kama angefika leo hii? Nikasema mimi simjui. Sasa nitamjua vipi? Sijai kumuona. Basi ndo bibi akasema huyu ndo baba yako na wewe ndo mtoto wako. Basi kwenye moyo wangu nikapata furaha kidogo, yani nikapunguza yale maumivu ya kumfikiria mamangu. Mamangu alikuwa mpole, unajua? Alikuwa mpole kweli. Yaani mpole. Ile anaweza akaongea kitu mpaka akachukia. Alafu hawezi akakupiga. Anaweza akanyanyuka tu tena mwenyewe akaenda kufuata kitu kile. Na maana yule alikuwa mpole kweli mamangu yule. Basi mzee pale nikamsalimia, basi pale amekaa kama wiki moja vile. Na ile kuja na zawadi zawadi nguo nini za kutoka mjini. Basi akakaa siku ngapi hivi akawa ameondoka. Na maana tukabaki kama mimi na bibi. Tumekaa pale.
Alikwambia nini baba yako?
Aliniambia tu kuna muda na mimi nitakuja da. Yaani atanitumia nauli.
Ah, okay, atakuchukua.
Atanichukua.
Na yule bibi ni mama yake mzazi kabisa.
Mzazi kabisa.
Na miaka yote hiyo alikuwa hakufika pale nyumbani kwa mama yake.
Ya, yani alitoka ngae na yeye baada ya kumshindi tu mamangu akawa ameingia da huko.
Okay.
Ya.
Siku anayoondoka ulijisikiaje?
Mimi pale sijajisikia kitu chochote kusema labda kusema ameniacha, hamna. Sikufikiria kitu chochote, mimi nilimwambia tu basi safari njema. Unaona? Akawa ameondoka. Tukabaki mimi na bibi. Tumekaa na bibi, tumekaa na bibi, ndio hivyo muda mwingine.
Hapo ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Yaani hapo tuseme sasa kwa muda huo kama ipo kwenye 10 yani. Pale kwenye 10. Tumekaa na bibi pale, tumekaa na bibi. Muda unaenda na huko shule nasoma. Kwa hiyo mimi baada ya kuja kumaliza tu shule nikaona kabisa hapa mimi kukaa siwezi. Maisha vijijini haya kwangu naona kama yanakuwa magumu. Maana unasikia sehemu mtu ameenda sehemu fulani ametuma na yule ameenda kufanya kazi. Yaani ule unakuwa na shauku kusema mimi da nitaikanyaga lini?
Alafu mzee mwenyewe naona kama ananipiga mieyusho tu.
Ulikuwa ukimpigia simu anasemaje?
Ukimpigia simu anakuambia subiri natafuta nauli. Au muda mwingine anakuambia tafuta nauli uje. Sasa kipindi hicho mimi kupata nauli inakuwa ni vigumu. Maana yule aliyoniambia kupata 70 mimi nilikuwa shughuli. Unaona? Sasa mimi nilikuwa nafuga fuga kuku sana. Alafu kuku walikuwa nazaa. Na mimi nikapiga hesabu kuku nikiwauza bibi atamaindi. Sasa hapa nauza kwa staili gani? Hapa mimi nakuwa nauza kuku moja moja. Wakijichenga tu mimi nimechukua kuku, naenda kumpiga bei pa, natulia. Wakija tena nikipiga bei sishindi pale. Nakuja jioni. Bibi anakuja kusema kuku amepotea. Ah, silalamiki sana kivile. Nasema sasa amemchukua nani? Mimi nasema tu moyoni.
Na ulikuwa unauza shilingi ngapi?
Yaani kuku wa kwanza nilimuuzia 8,000 ko, tena ko, yaani wale wa vijijini ko kweli kweli ukimbeba kweli, unasema kweli kuku nilimuuzia 8,000 tupu.
Na lengo la kuuza upate nauli uje Dar es Salaam kwa baba.
Nipate nauli nije da. Ah ah. Pale sehemu nyingine nikaona kama mzee ananipiga mieyusho tu.
Baba yako alikwambia anafanya kazi gani Dar es Salaam?
Aliniambia anaendesha magari.
Okay.
Mabasi haya. Lakini kwa sijui kasema mtu akienda da anaweza toka kwambia ndo anafanya kazi ile, kumbe asifanye kazi ile. Wengine wanakaa da hapo wanaokota makopo, ushawaona wengi. Unaona mtu anaishi kwa staili hiyo, wengine sukuma mkokoteni, wengine daiwaka tu. Kwa maana mtu akifika huku na mtu akiwa kijijini kule kumdanganya mtu inakuwa rahisi na mtu anakubali tu. Unaona. Kwa mimi baada kuku wale nimeuza jogoo wa mwisho ilitokeaga shughuli sehemu. Yaani ndio kipindi cha kwanza sasa mimi ile kushika 20,000 kabisa, yani kusema kabisa hii 20 nimeuza kitu changu. Kuna mgeni alikuja sehemu pale akawa anatafuta kuku. Nikaona jogoo mimi bonge la jogoo. Na maana mimi plani yangu nikasema huyu jogoo mimi naambia 10,000. Lakini sasa kwenye moyo tena moyo ukasema anzia 20. Uangalie. Na maana kama angesema 10,000 hii jogoo ningemuuza. Mimi nikasema yani jogoo bila 20 mimi simuuzi. Jamaa bana hajasema atapunguza la nini. Akanipa 20. Sasa nilikuja kumwambia bibi jogoo wangu bana nimemuuza 20,000. Hiyo nikamwambia, bibi akasema tugawane, nikamwambia sasa wewe kugawana tugawane. Hapa tufanye kitu kimoja. Wewe chukua kuku mmoja tumchinje tumuule, lakini hii 20 wewe niachie tu hivyo hivyo. Kwa upale tukachukua kuku mmoja tukamtafuna. Na watoto akina shangazi wengine wajukuu tupo wengi, sio mimi tu na bibi. Unaona. Imeenda imeenda paka nikatimiza 70. Nauza kuku hivyo hivyo, kuku anazidi kupungua. Bibi akasema kuku utamaliza, nikamwambia hamna. Mwishoni mwishoni ukaingia ugonjwa wa kuku. Nikapata tena pesa, nikapata chance. Pale ndo nimeuzauza wewe nimeuzauza, nikapata kama laki. Nikamwambia bibi hapa kwenye laki mimi napachukua 70. 70 mimi nataka nifanye mtaji, nikamdanganya nataka nifanye mtaji. Bibi akasema haya. Na maana mimi nikaandaa kila kitu, nguo zangu nikafua nini, kuweka kwenye begi, buti zangu nikazifua nikaanika zikakauka. Yaani kama usiku sasa saa 8 mimi nikachomoka ndani. Nikapiga safari kwenda stand, palikuwa na umbali, maana kwenye pikipiki pale inabidi 5,000. Mimi nikapiga kwa mguu mpaka stand pale. Baba nimeenda pale stand. Nikapanda basi. Tena basi sio basi. Stendi pale nikapanda gari ya kufikisha treni. Nikapanda kwenye treni saa sita, sijui ilikuwa saa sita ngapi ile kama nimesahau kufika da. Nikasema poa, nikapanda kweli kwenye treni. Sijui tumekaa siku ngapi zile ndo nikafika da. Na maana da nimefika sina ndugu, sina hata pa kufikia.
Na ulikuwa unawasiliana na nani huku Dar es Salaam?
Sikuwasiliana na mtu yoyote.
Kwa ulikuja tu mwenyewe.
Nilikuja tu lengo langu nifike da. Nimefika da pale stendi. Siku hiyo tumefika pa nikalala pale stendi.
Tazara manake.
Tazara pale. Sasa mifumo hela bado ninayo ya kula, lakini pa kulala na pa kwenda sina. Pale stendi mimi pale nimekaa kama wiki moja nzima. Ikifika mchana naenda hotelini kuosha vyombo. Yaani ile asubuhi naenda hotelini kuosha vyombo napata msosi. Na maana yangu tena inasimama. Nikitoka pale nikimaliza kuosha vyombo nikila natulia. Jioni tena naenda kuosha vyombo vya jioni vile. Wananipa na hela, wananipoza na hela na msosi nakula. Hivyo hivyo, hivyo hivyo nalala pale. Sasa siku moja akatokea jamaa mmoja. Akaniambia bana, mimi ni mtu wa Nachingwea, ni Umwera. Mimi natafuta watu wa kufanya kazi. Pale anaongea kuna jamaa yake. Sasa mimi Gabriel nikaona kama kwangu nimepata nafasi ya kukaa kwa mtu.
Wakati huo baba yako hukumtafuta ulivyofika Dar es Salaam.
Yaani sijamtafuta kabisa na hata kusema nichukue namba yake.
Na bibi yako hukumwambia unaenda wapi.
Sikumwambia kitu chochote. Ila simu mimi nilikuwa nayo na simu nilinunua njiani.
Kwa hiyo namba ulikuwa huna.
Nilikuwa namba ilikuwa sina. Ila namba nilichukua rafiki yangu tu mmoja.
Ulimtaarifu kwamba uko Dar es Salaam.
Rafiki yangu huyo sikumtaarifu. Ila namba nilichukua tu na yeye alikuwa juu. Ila mimi namba nilichukua tu nikaandika kwenye karatasi. Ina maana baada ya changamoto zote hizo kulala pale stendi sijawahi kumpigia hata siku moja. Nikauchuna tu nikasema basi itakavyokuwa na iwe. Akasema hapa potelea mbali, mbwa anazikwa. Hata kama hajulikani mwenyewe akifa anazikwa tu. Basi kama na mimi ikitokea basi Mungu amepanga, sio kwa kusema nimetembea eti.
Bwana yule akawa anaongea rafiki yake pale. Mimi issue baada ya kuisikia kusema kwenda kufanya kazi kule, ikaona issue ile mimi ni issue pale, nikajisogeza pale, nikamwambia blaza, hata mimi kazi unaitafuta. Lakini kazi ile ikaona masharti, una ndugu zako? Sina. Ukifa? Kamwambia bana blaza, mimi kazi naitafuta, lakini mimi sina ndugu. Kwa mambo ya kufa au kuumwa Mungu ndo anajua. Kamwambia wewe kama kazi ipo mimi napiga. Mimi nguvu ninazo. Sinajisifia bibi yako kunifunza kazi ngumu ngumu hizo, na maana mimi hazinipi shida kusema mtu jembe tu nachekecha paka anasema mwenyewe tu kusema ah, huyu kama nilikuwa nimemkomoa basi, kama tulikuwa tunalima wote anajikomoa mwenyewe. Bana nikabebwa blaza kupelekwa Nachingwea sasa. Pale nikaona tu Mtwara huko.
Mtwara huko.
Pale nikajua kabisa kwenye moyo wangu tayari, nikasema hapa tayari unafuu umepatikana, maana nimepata pa kuishi. Fika kule akanitafutia tena jamaa wengine wa kupiga nao kazi. Na maana pale tulikuwa Wasukuma, tulikuwa watu sita, Wasukuma wawili na Umwela na Waha wa Kigoma wale. Tukaonyeshwa shamba hilo blaza, nakwambia poli hivi. Yaani mwenyewe nikisimama hata ningenyosha mkono unioni. Alafu nyasi ngumu, tukaambiwa tufyeke pale ndo tunalipa bustani. Tukamwambia tupulize dawa, akasema mimi sina hela ya dawa, kama umeshindwa kazi mseme. Baba tukaliingilia pori lile. Eka 6. Tumepiga wiki moja tu. Nyasi lote lile limelala, tukapiga moto. Paka wapeupe blaza, huwezi ukaamini kama kulikuwa na pori ile. Kwanza mtu pale alikuwa anafika anashika kiuno. Alafu palikuwa na upupu. Mimi upupu nilikuwa siujui. Na usikia tu upupu. Baba mara pili ile nikatoa shati nikabakiza kifua. Na maana ule miusi umekauka nashika tu hivi napanga nakata. Baba ukaniwasha. Unajua kulia. Basi nikaambiwa nioge, dawa yake kuoga ujipake mafuta mengi, ndo nikaujua kumbe hao wadudu wanawasha upupu. Basi nikawa nimeuogopa kuanzia hapo. Shamba letu tumefyeka, tumetengeneza likachipua nyasi kidogo. Baada ya kuchipua akasema hizi napuliza. Akapuliza kweli. Hapo yani ile tunafyeka huku tumeshamwaga mbegu. Nyanya, pilipili hoho, nyanya chungu, pilipili mwendo kasi, mboga mboga nini pale tumepanda. Baada ya nani mbegu zile kuota, tukamishia pale, tukawa tunapiga kwa maji ila mashine. Kila mwezi tulielewana, baada ya kuanza tu ile tukaandika tarehe 1, na maana baada ya miezi 6 ndo tunalipwa hela yetu. Kuna sisi tukaona kama tutunzie kwa hela tunachukua hela nyingi. Unaona?
Kila mwezi mlikubaliana shilingi ngapi?
Kila mwezi 100,000.
100,000. Na huyo bosi alikuwa anatoka Dar es Salaam au ni wa huko huko?
Bosi yule alikuwa kule kule ni Umwera, wanachingwea kule kule.
Na mlikuwa mnaishi kwake au mlikuwa mnaishi shambani?
Tunaishi shambani.
Okay, na yeye alikuwa anakuja mara kwa mara.
Yule alikuwa anakuja, yani mkimwambia labda muda ule dawa, na muda ulivyokaribia mazao yale kuvuna, ndio sasa ikawa masaa yote anakuweko kule, anakuja ila anarudi. Anakuja na gari lake anarudi. Lakini kipindi kile bado mazao hajawa nini, alikuwa hata haja, anatuma tu pikipiki inaleta dawa nini, mnapuliza. Kwa hiyo shule blaza tumepiga nyanya akavuna, akavuna miezi mitatu, si nyanya miezi mitatu akavuna na matunda mengine akavuna. Tena hii miezi akavuna. Sasa ule siku ya mwisho ile anaenda kumalizia kabisa mazao tunapewa hela, ndo tukaambiwa sasa jiandaeni ogeni twende kwa wakala. Nikatoa hela niwape, maana hela mimi mfukoni sina. Watu tukajua kabisa hapa tumepata mzigo wa maana.
Kwa mwezi 100,000 na mmekaa miezi mingapi?
Sita.
Kwa ukajiona 600,000.
Kajua kabisa hapa tayari mimi nimepiga mzigo. Baba tulivyofikiria sivyo. Fika pale tukapakiwa, nisubirieni hapa. Jamaa akaingia kwenye gari akasema na rafiki yangu ngoja nimcheki kwenye simu muda mwingi sana, nyinyi kaeni hapa. Pale blaza tumekaa kama lisali moja.
Wote sita.
Wote sita. Na mabegi yetu tumeandaa nini ndo safari. Bwana kilichokuja kutokea pale tukaona mtu anakuja na pikipiki. Sio bosi huyo, mtu mwingine tu. Akasema mimi jamani nimeagizwa na mtu fulani, kila mtu nimpe 100,000 moja hapa. Blaza jasho likatutoka. Kweli tukapewa kila mtu 100,000 moja na jamaa yule mwenye pikipiki.
Yeye yuko wapi?
Bosi kumpigia simu anasema ah bana tumemalizana mimi sijapata faida. Alafu kipindi hicho tenga la nyanya blaza bila 80 upati. Tena tenga lenye dogo kishenzi. Na maana yani ile zao la kwanza ile tulipiga kwenye hela. Yaani ukisikia hela hela kweli. Yaani kule mashambani tu nyanya ngapi tu za 500. Akati hapo shambani sasa mazi ilikuwa na bei, tuliotea kwenye bei nzuri. Yaani yule alipiga hela, hela kweli. Ndio tukaambiwa bana mimi sijapata faida. Sasa utafanyaje blaza? Na pale tumetelekezwa mjini na kwa hata tupajui. Basi pale ikabidi
Kwa nini msingemkamata huyo wa pikipiki akawaonyeshe mtu aliyemtuma ni nani?
akili blaza tukua nayo pale, kila mtu sasa anauguliza maumivu. Anawaza kila mtu pale anawaza lake.
Jamaa mmoja akasema, jamani, hapa basi si tumepata hii. Kila mtu ajichekecha anavyojua. Hapa tayari hapa tumeshadhulumiwa na hatuna namna, jamaa tujui kwake. Mimi kwenye moyo wangu nikasema potelea mbali, nimepata ya kuanzia. Nikamwambia mimi jamani, ya kuanzia nimepata. Popote mimi nakaa. Yaani mimi najipa imani maana siumwi kitu chochote. Kwa najua kabisa mimi si mzima, yani siumwi kitu chochote. Mimi nipo radhi tena kuanza upya, napambana. Baada ya kututekeza jamaa tukarudi tena kijijini kule kule, mashambani kule. Tumekaa pale. Nikafikiria, akaja jamaa pale akasema bana, mimi natafuta watu wa kupiga kazi. Moyo wangu tayari ukawa umesha kuwa na kinyongo, nikasema ndo yale yale. Nikamwambia bana, mimi hamna, labda wenzangu. Akasema mimi ndugu yangu nakulipa, usifikirie hivyo, najua kabisa umedhulumiwa. Nakulipa yani. Tunajua blaza tena. Nani? Nipige tena kazi. Kazi ile bana tukapiga. Baada ya kupiga, bahati nzuri jamaa yule tulipiga watu wawili, wengine waligoma, tukapata hela hiyo.
Shingapi?
Tulipewa 200,000, kila mtu 200,000.
Kazi gani hiyo?
Ile kazi ilikuwa ya kumkatia msitu, hata kupanda mikorosho. Na ukisikia msitu, msitu kweli, sio wa kitoto, yani msitu wa miti, afu nakatia shoka. Na maana humu mikono ilikuwa inachanika humu hivi. Lakini kazi ile tuliipiga. Tukaimaliza, tukapata hela yetu. Baada ya kupata ndo kaingia msimu wa nini? Wa ufuta sasa. Kwa mimi nikaona tena kazi za watu kutumwa zinaniumiza, nafanya kazi ngumu afu malipo yake kidogo. Mimi nikaona nijitupe wapi? Kwenye ufuta. Sasa hela hamna. Ndo jamaa akaniambia tena nikate msitu eka 2. Nikaingia tena kukata msitu eka 2. Kuna miti wanaita mikwanga, wa Mwera wao wanaijua. Ina miiba blaza, ile ikikuchoma wewe nakwambia paka kesho unajikuna tu. Alafu leo unaambiwa ikikuchoma kwenye mguu, mguu unaoza. Alafu sina mabuti, ana hapa tu hivi ndara. Mimi nikaona isiwe shida. Nikaingia, nimemfyekea jamaa yule. Baada ya kumaliza ndo ananipa mimi shamba. Na maana baada ya kumaliza shughuli ile ilikuwa ngumu, lakini nikamaliza. Alafu ndo akaja akanipa tena na mimi. Yaani nikaona bora hata nilikomfyekea shamba lile la kwake kuliko alilonipa mimi. Muda mwingine moyo unakata tamani ache tu, lakini nikaona potelea mbali mimi napiga.
Yaani malipo ya kufyeka shamba lake ni wewe kupata shamba lako ambalo anakupa au anakukodisha.
Ehe. Yaani ina maana pale nimekodi kwa kila eka moja pale mimi alinipa si eka moja. Na maana nimekodi 40, lakini shamba lililomfyekea yeye nimekodi eka 2. Yaani nimefyeka eka 2 na maana 80,000.
Alafu wewe unapewa heka moja.
Nikapewa eka moja.
Nayo hiyo heka moja uliyopewa ya kwanza kufyeka.
Nini ya kufyeka sio limeshalimwa, yani la kufyeka lile.
Dunia ngumu sana.
Watu wakawa wanashauri bwana wewe kazi hizi ngumu achana nazo. Lakini nikawa naangalia afya si mimi mzima, nikasema potelea mbali. Baadhi nikapiga shamba lile.
Wakati huo unaishi kwa nani?
Pale sasa maisha nayoishi pale, kuna mdada mmoja hivi nilimuomba pale kwake, kulikuwa na banda fulani hivi ila halina mlango, nikamwambia mimi nitakuwa nalala humu. Na maana nguo zangu nakuwa naweka ndani mwemu, ila mimi usiku nalala humu. Akasema poa. Kwa muda mwingine mimi nikipata hela napeleka pale wananunua unga na kula pale pale. Muda mwingine nakula tu miogo hivyo na nakaushia.
Kwenye hilo banda kulikuwa na nini? Kuna godoro, kuna kitanda.
Viroba tu, nilikuwa natandika viroba viwili vya debe 7 7 hivi vikubwa hivi viwili. Na mule kulikuwa na umbu balaa.
Unajifunika nini usiku?
Shuka nilikuwa nayo shuka. Ila neti ndo sikuwa nayo. Baada ya umbu wale kuning'ata-ng'ata nikaumwa homa. Nikaenda kupima nikaambiwa malaria ya umbu. Kuna mdada mmoja akanisaidia neti, msaada wa neti ule akina mama wenye mimba akanipa tu ya bure. Nikasema asante. Kwa mimi kazi ile nikaendelea kupiga. Kwa bado ya kuona mama yule tena nikanasikia maneno pembeni pembeni. Mimi kwenye moyo wangu nikawa sijalizikana, nikasema pote mbali, ila mimi simwambii. Ikabidi nimwage tu sister, mimi ngoje tu nikakae shambani kule. Akasema basi poa kaka, sijamchukulia mabaya, nikaangalia muda niliokaa kwake pale nikaona nisipende sana kufuatilia watu kusema amesema hiki amesema hiki, niangalie na muda niliokaa hapa. Mimi sijai kuniambia sawa, na mimi nauchuna tu hivyo, na yeye asijue kama huyu mtu nilimsema vibaya. Mimi brother nikaa nimehamia wapi? Shambani.
Kwenye hilo shamba ambalo umepewa.
Kwenye shamba ambalo nimepewa hilo.
Huko shambani kuna nyumba.
Huko shambani hamna nyumba. Kweli ni blaza, nilikata miti 6. Nikaweka kama muundo wa hema juu, nikaweka nyasi.
Endelea tu, endelea.
Juu nikaweka nyasi. Baada ya kuweka nyasi nikawa nakaa. Nimekaa pale chini nikaweka nini? Miti ya kulalia uchanja yani. Nikaweka maboksi nikawa naishi. Nimeishi huku napiga kazi, pata vibarua napiga mpaka ukafikia muda wa kulina, wa kupanda. Na maana muda umefikia wa kupanda. Nikapanda ufuta ule, nikaomba watu wakanisaidia, nikapanda. Ukaanza kuota. Eka moja hiyo hiyo. Baada ya kuota, hela ya dawa ikawa shida. Ikabidi napiga vibarua na kuja kununua dawa na pulizia. Napiga vibarua na kuja kununua dawa na pulizia na hela ya chakula. Muda mwingine mtu anakupa kibarua, unapiga afu ndo unapata hela ya chakula. Unaona? Imeenda imeenda ufuta ule ukaota ukafika sehemu nzuri. Baada ya kufika sehemu nzuri,
Na huko maporini hakutishi?
kule mpoli bana kuna tisha. Kiukweli kuna tisha. Maana kule nyumba unakuta nyumba moja hapa nyingine kule. Kuna tisha kiukweli.
Mahitaji yako mengine kama chakula labda ulikuwa unayapataje na ulikuwa unapata wapi pesa?
Pale nilikuwa nafanya kazi kwa siku hata mara tatu. Naweza nikaanzia kwenye kibarua asubuhi. Ikifika saa 4 nimesharudi kwenye shamba langu. Alafu kwenye shamba langu naweza nikalima kuanzia saa 4 mpaka saa 10. Nikatoka, nikaenda kwenye kibarua saa 10 mpaka saa 12. Ili nipate hela ya chakula.
Na ulikuwa unalipwa shilingi ngapi kwa huo muda ambao unalima?
Yaani kwenye kibarua kule unakatiwa kipande 2000, na maana una speed unaweza kukata vipande vitano, kila kipande 2000, ukipiga vitano ndo 10,000. Na maana plani yangu mpaka nipate 10,000 kwa nguvu zote. Watu wakawa wananishauri wale wavuta bangi walisema bangi ukivuta bangi inaongeza nini? Steam ya kazi. Lakini mimi bangi sijawahi kuvuta, nikawa naogopa. Wanasema wengine bangi kama uko wenu hujasikia mtu yote anavuta bangi unaweza ukawa kichaa. Ndio maana mimi nikawa naogopa kuvuta bangi.
Wakati huo maisha yote hayo unaishi huko, umewahi kuwasiliana na ndugu zako Mwanza?
Sijawahi, hata bibi sijawahi kumtafuta.
Hata bibi hujawahi kumtafuta? Baada ya hapo ikawaje?
Kwa nikaendelea kukaa porini hapo, ufuta ule umetoka, hela imekuwa adimu, vibarua tena vinaenda nini kukata.
Ukaendelea kukaa hapo porini?
Lakini ufuta ule bado mimi inabidi dawa. Yaani palizi ishamaliza, lakini shughuli dawa. Ina maana unaliwa majani. Shughuli ikawa ngumu blaza, nikipiga hesabu ni ukimbie. Maana vibarua vinakata ndio vilikuwa vinanilisha. Na hapo sina plani nyingine tena kusema naweza nikaingiza hela kwa staili gani. Sasa siku hiyo ndo nikasema ngoja nikanunue mboga kwanza kijijini. Sasa natoka shamba huko. Nimekuja nakimbia zangu kwa mguu, kuna umbali na penyewe. Nimekuja nakimbia kurudi ile. Ndo saa ngapi hiyo? Kama jioni. Na maana nifike mapema, tembo kuogopa tembo njiani.
Kuna tembo wengi.
Tembo kule wengi. Sasa kuna sehemu kuna mashina ya miembe kama matatu. Sasa sehemu nilivyovuka tu pa, kuna mtu akaniita, wewe kaka samani. Sasa mimi na haraka zangu naona kama mtu ananichelewesha, afu naona kama kumwambia bwana unanipotezea muda, nikashindwa. Lakini nikaona basi potelea mbali. Nikamsubiri, tukasalimiana. Nikamuuliza unaenda wapi? Akasema mimi naenda kwenye vijiji vya jirani pale. Akaniuliza unakaa wapi? Nikamwambia mimi nakaa shambani hapa, nilikuja kununua mboga. Yaani ina maana hapa kama spidi tunatembea inabidi tuwahi. Na kweli kidogo spidi ile tukaongeza. Sio mtu mimi nikawa namshangaa. Kijiji mimi tangia nimekaa kuna kuja kuemea nini? Sijai kukutana na mtu kama huyu.
Alikuwa namna gani?
Yule alikuwa mdada mzuri, mweupe, mwenye kimo kirefu kama ananizidi.
Na ni mzuri sana.
Mzuri, yani pale alikuwa ananichanganya kwenye uzuri.
Na muonekano wake wa kijijini wa mjini?
Na muonekano wa mjini, muonekano wake wa mjini, yani mjini kweli. Yani hata anavyoongea Kiswahili chenyewe kile kimenyoka. Alafu mjanja kweli machoni kule. Yaani siku tu ya kwanza kukutana ikaonekana kama tumewahi kukutana kama mara, yani kama mara tatu au kama mara kitambo tu. Yaani alivyonizoea ule ujanja. Na maana hata na mimi ile hofu hofu ikawa imetoka. Kwa baada ya kufika pale nyumbani kwangu nikakatisha, nikamwambia, akasema nisindikize. Na kweli nikamsindikiza. Kufika kule mbele akasema hapa tayari mimi nitafika. Sasa nilipomwachia pale nikawa na mashaka. Aliponiambia kijiji kile panakuwa na umbali tena. Unaona? Nikasema sasa umbali huo unakuwa vipi? Lakini nikasema potelea mbali. Nikamsindikiza, nikamvusha mimi nimerudi. Baada ya kurudi nikatulia shambani kwangu. Kesho yake tena mchana ile natokezea tu pa shambani pale huyu mtu. Nikamuuliza vipi? Akasema poa, nimekuja kukutembelea rafiki yangu. Mimi nikamwambia freshi, mimi nipo. Upo sawa, karibu nyumbani hapa, mimi nikitaka nitoke. Akasema ukitaka utoke ndio, ukitaka uende wapi? Nikamwambia hapa mimi nikitaka niende mjini kula angalau kazugezuge nikachanganua akili. Akasema basi poa, naweza tukaenda wote.
Na maana nguo za siku ile amebadilisha, amekuja tena na nguo zingine, na maana ila ule ushungi uko pale pale, amepiga ushungi. Kweli kijijini kule tumeteremka. Baada ya kuteremka watu wakawa wanashangaa, huyu mtu gani huyu? Mbona sisi hatujawahi kumuona? Watu wanakuulizia vipi huyu mtu umemtoa wapi? Basi unasema mimi huyu mtu rafiki yangu, tunajuana naye tangia kitambo, na wadanganya vile, yani ili mtu asitilie mashaka sana. Tukasema poa. Kwa hiyo pale kuna mbaba mmoja alikuwa na duka. Mbaba yule akawa amempenda mdada yule. Baada ya kumpenda ndo akawa ameniita, Devi njoo bana, mimi ni 5,000 hapa, mdada yule uniitia angalau mimi niongee naye tu. Yaani wewe muite tu. Yaani ule ukaribu ulionao wewe inakuwa ni vizuri kumuita tofauti na mimi. Mimi nikasema poa, 5,000 ile akanipa kweli keshi, nikatia mfukoni. Baada ya kutia mfukoni nikaenda kumuita yule mdada. Mkaka yule ana shida na wewe, aongee na wewe. Ndo akaniuliza swali hilo kwamba kwani wewe mwanaume au mwanamke? Nikamwambia mimi mwanaume. Unajisikiaje kutumwa na mwanaume mwenzio kwa mwanamke?
Mm.
Sasa pale mimi kaniwia ngumu sasa. Sasa mimi nitajibu vipi?
Mhm.
Sikusema unajisikia vibaya. Mimi nikamwambia basi tuliache tu hili. Potelea mbali. Akasema poa. Kwa tena pale akawa na haraka tena yani kusema basi tufanye fanye turudi. Na kweli hata mimi sijachelewa.
Mhm.
Tufanye fanye turudi ili sijachelewa. Akasema poa, tukawa tumerudi. Baada ya kurudi pale watu wakawa wanashangaa, huyu mtu hajawahi kumuona. Huyu amempata vipi? Na mtu mwenyewe hana kusema na maisha, labda kusema na maisha vizuri, lakini huyu mtu aliye naye tunamuona kama mtu wa mjini, afu na mavazi yake mazuri. Pote ya mbali blaza, hilo mimi sikulifikiria. Yule mtu tukawa tumerudi. Baada ya kurudi akasema anaenda nyumbani, ila ni mgeni wangu, yani ni rafiki yangu kabisa best, yani nisiogope kitu chochote. Kwa baada ya kurudi pale nyumbani pale akawa ameondoka. Siku hiyo sijamsindikiza. Kesho yake hiyo ndo alivyorudi akanikuta pale nyumbani. Sasa pale mimi ndo na stress zangu, dawa, ndo akaniuliza kwani Devi vipi ya wadudu?
Dawa ya nini?
Nikamwambia bana, hapa ndugu yangu mimi na mawazo mengi, vibarua vimekata, ufuta huu unamalizwa na wadudu, hela hamna. Yaani hapa nachanganyikiwa kukimbia au la. Akaniuliza ile na shilingi ngapi? Nikamwambia chupa 10 na 10,000. Yaani chupa moja 10,000. Na maana kwa shamba hili mimi chupa moja hii inanitosha. Lakini pamoja na hivyo chupa hii chakula, shida inakuja chakula tena. Alafu kipindi hicho mahindi yamepanda. Na maana kilo moja tu ya mahindi buku bado kukoboa. Akasema hicho tu ndio kinachokusumbua, ndio. Ukikipata mawazo yanakutoka, ndio. Alikuwa na pochi. Kazama kwenye pochi mle katoka misimbazi mitano.
Ah, 50,000 mzee wangu.
50,000. Mimi nikashangaa, 50 hii mimi vipi? Akasema pokea usiogope. Nikamwambia lakini hela unayonipa hii naweza tu ukanifunga, mimi pa kuitoa sina. Yaani hata vibarua vyenyewe kusema naweza nikapiga vibarua nikaipata hela hii inakuwa ni vigumu. Akasema yani wewe David usifikirie, mimi nimekusaidia kama rafiki yako, yaani mimi rafiki yako. Nione kama rafiki yako. Hajatamka kusema mimi kama ndugu yako, yaani mimi kama rafiki yako. Mimi blaza nikaona isiwe shida, mimi nikapokea mzigo ule kweli. Sijachelewa. Nikamwambia mimi naenda kununua dawa, akasema basi poa, mimi naenda nyumbani. Ina maana nikamwacha kabisa anatembea hivi. Mimi bana nikaja nikanunua dawa. Lakini huku nakuja nawaza huyu hela kweli au ndo ameniingiza kwenye matatizo. Lakini nikasema potelea mbali, sasa amenipa mwenyewe, akinifunga basi. Na mimi hawezi akasema nitamke ndugu zangu, simwambii, namwambia kanifunge, miaka ikiisha basi mimi narudi.
Aha. Mm.
Anajua 50,000 naweza kanifunga miaka mitatu haifiki.
Mm.
Potelea mbali basi. Kwa hiyo mimi dai nikaenda kununua kweli, nikaja nikapuliza wadudu wakawa wamekata. Ufuta ule tena ukaendelea vizuri, kamvua kananyesha nyesha, ufuta ule, ufuta si unapenda mvua kidogo. Ukachomoka mule ufuta ule, maana ninunua dawa na booster, nikaupiga booster. Ulikuwa njiani pale watu blazo wakawa wanashangaa kusema ufuta huu ndo huu ulichomoka pale, afu ukawa kijani tupu. Watu wakashangaa we. Kwanza pale poenda kuemea pale kwa mzee wenu hela umetoa wapi? Akasema kuna mtu nilimpigaga kibarua sasa amenipa leo hela yangu. Freshi. Kwa hiyo usiku baada kwanza yeye baada ya kudawa ile kununua jioni, yule mtu ndo akaja.
Kwanza amepiga hodi ashafika na vibanda vile sio kwamba labda nyumba ya maana. Yaani vibanda tu nimezuia tu maturubali mamifukofuko yani. Ndani afu mle nimeweka uchanja. Na maana hapana godoro, kuna viroba viroba tu. Akaniuliza ndo nalala hapa? Ndio. Nikamwambia bana, mimi naona aibu wewe kukulaza hapa. Wewe kama vipi? Kalale tu nyumbani kwenu, mimi nimeshazoea. Pagumu kishenzi blaza, lakini mimi ndo nimeshazoea.
Yeye alitaka alale.
Yeye akasema mimi hapa Devi usiwasi. Mimi si nimekupenda. Mimi nalala tu.
Yaani baadaye akasema amekupenda sasa.
Akasema mimi Devi nimekupenda, labda ni kaniambia mimi Devi ninakupenda.
Akakwambia wazi. Siku hiyo alivyokupa hela.
Hiyo siku aliyokuja alisema anakuja kulala. Akaniambia mimi Devi nakupenda. Sasa mimi kuambiwa kupendwa ile tena nikang'aa sharubu, kunipenda. Nikamuuliza kunipenda vipi? Labda urafiki huo au kunipenda vipi? Akasema mimi ninavyokupenda kimahusiano, na maana wewe mpenzi wangu.
Wewe ulikuwa huna mahusiano wakati huo.
Yaani sikuwa na mahusiano na muda wowote.
Na ulikuwa hujawahi kuwa na mahusiano.
Nilikuwa sijawahi. Kwa huko nilikuwa sijawahi. Lakini maana nilikuwa sio kwamba nilikuwa siwapendi wanawake, nilikuwa napenda, nilikuwa naogopa nitampa nini?
Huna kitu.
Sina kitu. Na maana ukimwambia mwanamke unampenda, akwambia naomba 500 hapo utampa nini? Nikaona nitaumbuka, ikabidi tu nijikaze hivyo kisabuni. Kwa hiyo kuna bila ananipenda. Mimi nikasema poa, lakini ndo nikawa nawaza, je, nikiishi naye mambo hayataharibika, hela sitazipata au ndo nitazipata zaidi? Mimi
Yaani kwamba unajiuliza kwamba nikimkubalia huenda asinipe tena msaada.
kwamba ndo nimeshajiharibia, labda niweka kwenye mtego kwamba nikubali na mimi afu anikatae tena kwamba sikusaidii, kumbe wewe una roho nzuri. Nimekutaga hivyo umekubali. Mimi nikasema potelea mbali. Sasa amesema mwenyewe. Poa kweli blaza, tukalala. Baada ya kulala pale kwenye kibanda humo, kwa kabla hajapanda pale kitandani akaniambia nataka kutoa nguo nifumbe macho.
Humo humo kwenye kibanda.
Sasa mimi hapana umeme, kuna sola tu hizi hivi ndogo ndogo hizi nimefunga tu kitaa fulani hivi, lakini kinawaka kweli, maana si usiku unagiza, kinawaka kweli.
Kuna umeme?
Mimi macho nilivyofumba macho nikafumba kiuni. Kafumba huku naangalia, akasema wewe hapo hujafumba macho. Usinichanganye. Akawa mkali. Kabidi nifumbe kweli. Kwa paka amekuja kumaliza akasema basi fumbua, yupo kitandani pale tuseme. Pale tumelala, tumefanya yetu. Saa 10 hiyo mtu anasema mimi naondoka. Saa 10 furi kiangalia kule tembo wanaua watu. Mimi pale blaza tukasumbuana, nimsindikiza hataki. Basi sikuwa na namna, mtu amekataa mwenyewe. Ikabidi aondoke kweli, mimi nikalala. Asubuhi nilivyoamka, yaani moyoni nikawa na raha. Nikasema hapo kweli nimempiga mbwa kwenye giza.
Ah, umeokota embe kwenye mnazi. Embe dodo chini ya mnazi mzee wangu. Zari la mentali.
Yani lisali. Na saa sijamwambia mtu yoyote.
Aha.
Nikauchuna tu. Baada ya kuchuna, kesho yake tena akaja. Hivyo hivyo. Fumba macho, anafumba macho, anatoa nguo zake pale, tunalala, tunafanya yetu usiku, anatoka. Na maana Yusna yeye.
Na alikuwa anaitwa nani? Yusna. Mrembo Yusna.
Yaani dem dem kweli, yaani ukiambiwa dem, hata mzungu mwenyewe akasome.
Bwana we.
Kisu kweli.
Aha.
Sasa ya tatu ile. Ile siku ya tatu alivyokuja usiku tu.
Na alikuwa anakuja usiku tu.
Siku ya tatu ile alivyokuja
Hicho kijiji chenu kilikuwa kinaitwaje?
Rueje.
Lueje. Kijiji chenu kinaitwa Lueje.
Kinaitwa Rueje.
Haya, baada ya siku ya tatu akafika akasema.
Baada ya siku ya tatu ile ndo akafika pale. Baada ya kufika pale kama kawaida yake akapiga hodi usiku, kafungua mlango, akaniambia basi mimi nimefika. Kumwambia poa. Kaingia ndani kama kawaida yake, fumba macho, nikafumba macho, katoa nguo zake, kashuka kitandani pale. Tumelala pale. Ndo akaniambia Devi, ya mimi sio mtu kama unavyofikiria wewe. Sio mtu kama unavyofikiria mimi. Ndiyo, kivipi? Yaani sio binadamu. Sio binadamu. Ndiyo. Ehe, kwa labda wewe mtu gani? Akasema mimi bwana Devi nakupenda, nataka nikwambie ukweli. Mimi Devi sio binadamu, ila mimi ni jini. Jini? Ndiyo. Pale kikanishuka. Na maana siku zote hizo kumbe wewe unalala naye Ni jini. Lakini mimi nikasema basi potelea mbali shayakoga. Akaniuliza vipi umeogopa? Nikamwambia kawaida tu. Lakini ndo nimeogopa kweli, sio kwamba nasema kawaida sijaogopa. Ndo nimeogopa kweli. Akaniambia wewe usiniogope. Yaani mimi jini, lakini mimi nakuwa kwenye msaada wako, mimi nataka nikusaidie. Nataka nikusaidie maisha haya utoboe. Yaani ukinipenda tu vizuri, nitakusaidia vitu vingi. Nikasema nikikupenda tu vizuri utanisaidia vitu vingi, ndio.
Mhm.
Kwa vile mimi nilikuwa na shida zangu na mimi nikaambiwa kusaidiwa, ikabidi nikubali.
Eh. Mm.
Kwa baada ya kuniambia pale yule ni jini, uoga ukawepo.
Mm. Uliogopa?
Yaani niliogopa kweli, lakini ndo nikasema tayari shayakoga, nitafanyeje? Na yeye akaniambia usiogope, mimi nataka nikusaidie. Yaani mimi nimekupenda kweli. Kwani singempenda mtu mwenye hela? Wewe mimi nimekupenda tu jinsi ulivyo. Mimi nikaona basi. Ila ndo akaniambia usimwambie mtu yoyote. Siku ukisema tu mimi nakuua. Kwamba unaishi na mtu ambaye ni jini. Baada ya kuniambia vile tena mimi nikaogopa sasa. Kwa nini amekataa nisiseme? Na maana huyu anajua kabisa mimi siku yote anaweza akaniua tu. Basi pale nikachanganyikiwa. Nikasema basi potelea mbali, nisiseme. Kweli nikauchuna. Kwa akaniambia kile kitokea shida yoyote nimwambie kama ni ya hela. Ananiletea. Kwa blaza, maisha yangu nilikuwa shambani lakini yakabadilika.
Yakabadilika bwana, yakawaje?
Yakabadilika. Maisha yakabadilika kwa vizuri. Yaani vile vyakula sio tena kula mboga ambayo haina mafuta, haina nyanya. Yaani nakula mboga ambayo nataka kabisa mimi naenda kununua mchele, nyama nanunua, nakuja napika. Kwanza pale hata majirani pale wakawa wanashangaa. Na kipindi hicho nyumbani hamna mtu anayejua kama mimi nipo wapi.
Mm.
Sijai kumpigia mtu hata siku moja simu.
Mm.
Lakini siku moja nikakaa, ile namba ninayo. Ile namba za watu wengine wa huko niliko ninazo. Siku moja nikakaa nikampigia rafiki yangu nikamwambia, baba, nataka kutoboa.
Mhm. Na huyo mwanamke uko unaishi naye?
Akasema ndugu yangu sasa yule anakuja usiku anatoka.
Na okay. Na alikuwa anakuambia akitoka anaenda wapi?
Akaniambia akitoka naenda kwao. Akaniambia kuna kazi anayofanya ila mimi sipaswi kuijua. Kazi hiyo mimi sipaswi kuijua. Mimi nikamcheki rafiki yangu kwenye simu akasema ndugu yangu huku kwenu wanakutafuta balaa, bibi yako huko analia kila siku. Nikamwambia wewe mpelekee simu. Akaniambia jioni nitampelekea. Nikamwambia bibi mimi mzima huko. Mzima mzima. Na kutumia leo 20,000. Yaani wewe niombee tu uzima, mimi nipo mzima tu. Akasema bibi akafurahi kweli, yani akafurahi. Unajua kufurahi? Akafurahi. Nilijua kabisa tayari marehemu. Mwambie wewe mimi nipo. Yaani mimi sasa hivi nalima ufuta huko, niombee tu nitoboe. Kweli 20 hiyo nilimtumia.
Uliitoa wapi?
Nilimuomba huyo huyo, nimwambie mimi na shida na hela 30,000. Kanipa 30 nikaenda kutuma 20. Jumla ya kutoa. Basi maisha yakaendelea. Mimi mwenyewe nikaona kama maisha yanaenda vizuri.
Mazuri.
Lakini ndio hivyo nimeambiwa nisiseme.
Alikuwa hajawahi kubadilika labda muonekano wake akawa hivi?
Alikuwa hajawahi kubadilika yule. Sasa imeenda baada mimi kubadilika maisha. Naoga vizuri, nanunua pamba nzuri. Siku moja na mimi nikakutana na mdada tena shobo zangu mwingine ambaye ni binadamu.
Mwingine bwana. Mhm.
Bana nikatamka. Bana mimi nakupenda. Na maana pale sasa nipo vizuri, napiga pamba za maana.
Safi na hela ipo.
Na hela ipo. Mdada yule bana haja sita. Akasema nipe namba yako. Nikampa namba yangu. Yaani tumepeana namba njiani, hii kunaenda kijijini atakuangalia mpira. Alikuwa anacheza Yanga. Yaani mshabiki wa Yanga kindakindaki. Yaani Yanga ikifungwa paka huwa analia kwanza hata siri tu.
Mhm. Mm.
Na akaniambia mdada yule atanipigia simu. Lakini najua kabisa mimi naishi na mtu ambaye ni jini.
Mm.
Siku hiyo mdada tumeongea naye, kumbe yule bana yule mtu mimi natembea naye mwilini ila sijui.
Ehe bwana.
Mdada tumeongea naye tukapanga kila kitu, mdada akaniambia yaani leo mimi nalala peke yangu ila nipo kwa dada. Lakini na chumba changu nitakupigia simu uje. Na maana pale blaza nimeshabadilika, yani mimi mwenyewe naona kabisa kama nimeng'aa yani. Yaani hata zile stress sina, nywele napaka super black, nanyoa vizuri, napiga pamba nzuri.
Na vibarua ufanyi tena.
Na vibarua tena pale sifanya. Hata kama ningekutana na mtu ananiambia kibarua namwambia nafasi sina. Unaona?
Life is change. Ehe.
Mdada yule bana usiku akaja. Jini yule. Yaani nimemaliza tu kuongea na yule mdada ambaye ni binadamu. Usiku akaja akaniambia, Devi, unajua mimi kukupenda kwangu sio mjinga.
Wewe kuna mtu ambaye unataka kuingia naye kimahusiano, umeongea naye kila kitu, umekubaliana hapo, unaona kama mimi nakuchelewesha muda. Labda nikwambie kitu ambacho ukijui. Wewe mimi kukuua muda wowote tu, yaani hata dakika 3 haziishi nimeshakuua wewe. Sitaki uishi na mwanamke yote ambaye ni binadamu. Wewe kama unataka ufe, nenda na kuruhusu. Sasa pale nikachanganyikiwa.
Amejuaje?
Amejuaje huyu mtu? Akasema yani wewe ulipo mimi nipo, ila wewe unijui. Mimi na wewe natembea kwenye mwili wako. Sasa nitafanya vipi, nitamwambia vipi? Na amesema nisiseme, nisimwambie mtu yote kama mimi naishi na jini. Mtu yote, hamna mtu aliyejua paka hapo, paka. Baada haja mno mtu aliye kumuona.
Majirani walikuwa wanamuona lakini akija.
Tangia kipindi kile kwa namuona akawa akapotea, akawa anauliza yule mtu vipi, nikamwambia alienda kwao.
Kumbe akawa anakuja usiku.
Akawa anakuja usiku.
Na alikuwa anakuja kwa njia ya kawaida, anagonga mlango na mfungulia.
Anagonga mlango anaingia. Sasa siku hiyo baada ya kuonekana vile, mimi ile mdamba ambaye mdada nikaifuta, afu nikampigia pale pale, nikamwambia ngoja nimpigie, nikamwambia bana, naona kama wanawake wengi mnakuwa waongo. Kwa maana mimi na wewe mahusiano tuyaache, tunaogopa kuumiza moyo wangu. Sije nikakupenda afu mwisho wa siku ndio kanifanyia vitu vibaya. Kwa mimi moyo wangu sipendi kuumizwa, basi tu tufanye tu kama rafiki, mambo ya mahusiano mimi na wewe basi. Mdada yule alilalamika kweli yani. Akasema Davis, sikutegemea nilivyokuwa nimeshakupenda. Siamini kimetokea nini, au mtu gani amekwambia labda anaishi na mimi uniambie tukamuulize. Na wewe ukiwepo kabisa mimi nimeiani. Nikamwambia hamna tu, moyo wangu tu. Sio kwamba nilikuwa simpendi, nimeogopa kuuawa. Unaona? Basi nikaona kabisa hapa tayari mimi japo napata hela, lakini tayari shaingia kwenye msala. Basi siku moja nikaenda kijijini kule. Bahati mbaya na bahati nzuri, mimi nasema ni bahati mbaya. Jamaa kule wana angalia mpira, wanashangilia shangilia. Sasa jamaa yule, kulikuwa na jamaa kule, mimi zilikuwa hivi na jamaa yule. Ina maana kipindi kile kwa ananiongelea lugha mbovu sana kipindi maisha magumu.
Magumu.
Yaani jamaa yule, watu wengine mjini hapa, yani jiji lina wenyewe hili. Ina maana mimi zilikuwa hivi. Sasa pale mgawani tukakutana pale mgawani. Sasa ile mimi nitakumpisha apite, jamaa yule akawa amenisukuma yani. Bana mimi nipite. Blaza nikadondokea deli la mandazi. Na maana kudondoka kabisa pale akashuka chini yote. Mwenye mandazi pale anasema kabla sijafika popote, mimi naomba tu 30,000 hapo. Yaani hiyo bei ya mandazi tu bado deli. Blaza mimi nitaitoa wapi muda ule pale? Ikabidi tukaandikishana ofisini, nikakamatwa blaza. Nikapelekwa ofisini, nikakubali kulipa, nipe siku 3. Alafu siku 3 akiangalia siku 3 sina plani ya kuipata hela ile.
Hujui utaitoa wapi.
Sijui nitaitoa wapi, lakini mimi tayari akili shapata.
Unarudi kule unamwomba kama kawaida.
Naenda kumuomba yule. Po tukaandikishana siku 3. Sasa siku hiyo ikawa mtaa wote ni mimi tu. Ataitoa wapi, ataitoa wapi, ataitoa wapi? Lakini mimi najua kabisa pa kuitoa papo. Mimi nilivyoenda kule nyumbani akaja yule mtu nikamuelezea hali halisi kwamba bana mimi nimepata mistake. Ina maana kabla mimi sijamuelezea kwanza ashajua. Anasema kwa kuna kitu utakuniambia, sema tu, mimi najua kabisa. Nikasema, akanipa hela ile. Nikaenda kulipa deni ile akanisamehe. Na maana nilileta kesho yake tu, hata siku 3 hazijafika. Nikamwambia hela hii hapa. Mtu mwenyewe akashangaa. Sasa ile umeitoa wapi kwanza? Unaona maisha gani? Hivyo blaza imeenda. Pale sasa miezi miwili imeisha. Mimi yule naishi na ila watu hawajui. Siku moja blaza nikawa na hamu ya kuongea kwamba bana mimi niseme tu ukweli. Mimi naishi na mtu ila ni jini. Sasa imani ile imenishinda, naogopa je, siku akiniua yule itakuwaje?
Itakuwaje? Na ulitaka umwambie nani?
Pale kuna jamaa yangu alikuwa rafiki sana, ila yule jamaa tuseme dadangu. Yaani kuna mdada tu nilimpenda tu urafiki. Yaani hakuwa na zile lugha za kuongea ongea, afu alikuwa mwalimu. Nikampanga tu urafiki mtu wa Mbeya. Nikamwambia mimi nimeomba huyo rafiki yangu. Na maana yule mdada kwa urafiki kweli. Na maana yule kuna siri zingine ambazo alikuwa ananipa mimi ambazo hata ndugu yake hawezi jui. Lakini mimi kana naziweka moyoni, na mimi kuna siri ambazo nampa tangia nilikotoka mpaka leo hii. Ikabidi nimwambie yule. Nikamwambia bana mimi naishi na jini. Blaza hakuamini.
Ulimwambia nani sasa?
Mdada yule kwamba mimi naishi na mwanamke ila jini.
Ehe.
Yaani unaniona kung'aa kote kupamba hizi. Mimi napendezeshwa na mtu ambaye ni jini. Alishangaa, alisema wewe uongo.
Kwa nini ulimwambia?
Nilikuwa nawaza blaza, siku akiniua yule hamna mtu atakayejua kwamba mimi aliyeniua ni nani. Maana alisema yule kuniua mimi dakika 3 haziishi. Baada ya kumwambia mdada yule, Yusina alichukia siku hiyo kweli. Alinichukia. Hiyo siku sasa ndo alibadilika.
Akawaje?
Siku hiyo ndo alibadilika, akachomoka makucha, akawa na meno manne. Juu mawili, juu mawili, chini mawili.
Usiku.
Alafu akawa na mwili kama gamba fulani mti uliokauka. Alafu makucha akachomoka. Mwili ule ukabadilika kama gamba tupu. Akasema mimi Devi nakuua leo. Devi mimi nakuua. Blaza akanishika. Baada ya kunishika, mimi nikaona huyu ataniua. Blaza nikaomba msamaha. Namwambia nisamehe tu mke wangu. Pale namuita mke wangu, nisamehe tu sina mke wangu. Najua mimi ni binadamu. Yaani nimepitiwa tu. Yaani sio nimeongea kwa ubaya. Furaha tu imepitiliza kwa maisha nilionayo mpaka sasa hivi kwa ajili yako. Akasema Devi, wala ushaniharibia kila kitu. Mimi nilikwambia usiseme. Pale blaza nikalia, pale ni msamaha, pale nimepiga magoti namuomba msamaha ndani mle. Blaza kwa kweli akanisamehe, akarudi kwenye hali ambayo anakujaga nayo. Sasa pale ndo nikajua kabisa kweli hili jini.
Yaani mwanzo kote ulikuwa huamini.
Nilikuwa siamini, kwa naona kama masiara tu blaza. Ila siku hiyo kilinishuka. Yaani alibadilika mwili kwa magamba tupu, afu akachomoka makucha, meno yakamtoka meno manne, afu akachama mdomo. Akasema mimi Devi nakuua. Lakini hakuniua alivyokuwa amepanga, akanisamehe. Maana niliomba msamaha nyingi nyingi nyingi. Niliita mama ya kutosha, niliita mke wangu ya kutosha, Yusina ya kutosha. Blaza akawa amenisamehe. Kwa baada ya kumwambia yule rafiki yangu na yeye akashindwa kulishikilia lile kusema mimi naishi na jini. Kwa hiyo yeye akawa anamwambia mmoja mmoja baada ya mwingine. Kule mtaa kabisa ikajulikana kwamba bwana huyu anaishi na jini.
Na ulikuwa huliogopi sasa baada ya hapo ameshaonyesha vitu vyake.
Tokea pale sasa pale nikawa simuogopi. Ila naogopa tu kuambiwa nisitongoze mwanamke yote ambaye ni binadamu. Kwa kweli pale nikaacha. Lakini baada ya kutapaka mtaani, huyu anaishi na jini, wengine ndio hivyo wanakataa kabisa, sema uongo. Watu wanasema sasa hela za kupendeza anazitoa wapi? Ni kweli ukiangalia jibu alipatikana kusema mimi labda hakuna kazi ninayofanya kwa mwezi nalipwa hela.
Ule ufuta wako ulivuna.
Ufuta ule nilivuna. Ufuta ule nilivuna, nilipata kilo 200. Baada ya kupata kilo 200, sema bei yake ile haikuwa ya maana. Ile mimi niliuza bukubuku. Ile wanaita choma choma. Nilipata kama 200,000 na kitu. Niliona maana sina kitambulisho kile cha kusema nikaingize namba, sijui itakuja kwenye namba. Mimi nikaona hapa nikisema nimpe mtu anaweza akanidhulumu, japo yule rafiki yangu namwamini, lakini kwenye hela hii wala bora mimi niuze kesh napewa mkononi 200,000. Ile nilipewa.
Na maisha yakaendelea na jini.
Maisha yakaendelea na jini. Ufuta, baada ya kuvuna ufuta nilienda kukaa kule kule. Akasema usihame huku. Na maana kweli watu wengi wakavuna ufuta wakawa na hama, ila mimi nikawa nakaa kule kule. Na maana mimi kule mchana tu naogopa mchana tu, lakini usiku kule tunakuwa watu wawili. Na maana yani mwenyewe nikajipa imani, nikajua kabisa yani huyu lolote litakalotokea haliwezi likanizuru mimi huyu. Sasa baada ya kubadilika pale, siku moja akaniambia ni kitu gani naweza nikafanya ili ukaamini kabisa japo hujaamini. Nikamwambia we kama kweli jini kabisa, naomba hapo usimame muwe watu watatu kama kweli. Blaza hajachelewa. Yaani ilikuwa kama upepo fulani hivi cha cha cha. Wakasimama watu watatu.
Wote wanafanana kama yeye au tofauti?
Yaani yule mavazi yale yale, sura ile ile. Yaani watatu kabisa hivyo wamesimama, alafu mimi nipo mlangoni. Ina maana pale hata uoga ule nimeshatoa, shamzoea kabisa. Nikasema kweli huyu jini. Blaza pale nikasema kweli jini yule. Watu sasa wakawa wananishauri nifanyeje? Niende kwa mganga niombewe, ataniua yule, wale kubadilika wachelewi. Na kweli alivyonibadilikia siku ile, nikasema kweli huyu nimtafutie mganga. Baba akatafuta mganga. Kilichomkuta mganga yule blaza,
Natamani kujua.
bala yule na uganga wake na ushehe wake. Maana walivyomleta watu wanasema anaigiza anaigiza. Baza mganga yule alipigika yule. Alipigika yule mganga yule, alikimbia kuacha madawa yake yote.
Ulimleta pale nyumbani watu mchana usiku.
Walimleta watu ambao jioni walisema mimi naigiza. Kwa hiyo kuna mtu akajitolea gharama yake kumtafuta, yani yule shehe.
Wao wanavyosema mganga mganga kweli.
Kiboko.
Kiboko yao. Yaani yule wanasema sijui kusoma dua, akikusomea yule jini agusi pale.
Mhm.
We kama unaigiza utakumbuka mwenyewe. Akasema ah, poa. Wakamleta akanipigia simu njoo. Na maana yule anafanya maandalizi ya kumleta nini, yule anajua kabisa. Akasema sasa wanijui. Ngoja. Blaza nikaletwa nikawekwa pale. Sheile akanipa maji kunywa. Maji baada blaza ukaweka tu mdomoni, nikaona kikombe kipo kule. Yaani kishatupwa.
Mhm.
Sijui kama kimetupwa na nani. Ah, nikashangaa. Sheile akasema kweli huyu anaye jini. Sasa jini yule akaja akasimama pale. Ila wengine hawamuoni, ila mimi namuona.
Ehe.
Ila yeye amesimama pale ananiangalia tu. Sheila akasema ongea. Jini anaitwa nani? Mimi nikamwambia
Yusna.
anaitwa Yusna. Sheila yule baba akachukua sijui daftari yake kuanza kupiga pale sijui Kiarabu. Blaza alipokea bakola yule.
Fimbo.
Alipokea bakola yule. Alivumilia kuomba lakini alishindwa.
Na anayemchapa hamuoni.
Anayemchapa hamuoni sasa.
Ila wewe unamuona.
Mimi namuona. Sasa pale watu ndo walikimbia. Unajua kukimbia watu? Ah, watu walivunja miguu kukimbia blaza, hamna aliyesimama. Tofauti mimi tu na yule. Sasa mtaa ule mimi nikaogopeka sasa wa kuishi naye.
Yeye Yusna hakuchukia kwamba kwa nini umemtangaza na kwa nini umemletea watu.
Ehe, sasa ndo hicho si ashachukia tayari pale na kaniambia twende.
Mhm.
Sio kwamba twende leo na mimi ndo naondoka, vile anavyoondoka yeye, na maana yeye aliinama tu chwa akawa amepotea. Na maana mimi nikaondoka kutoka pale. Na maana hii sasa usiku usiku watu washakimbia pale, watu wamejifungia majumbani. Hamna tena wa kusema kuone tena njiani mle. Na maana mimi nimeenda kule kama mimi tu paka nyumbani.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Pale mwaka hujaisha blaza.
Mwaka huu.
Mwaka huu
Kijiji gani umesema?
Rueje.
Lueje. Kwa hiyo Lueje sasa hivi wanatusikiliza historia hii wanaijua vizuri kabisa.
Wanajua
Mm. Mhm.
Rueje na Rungombe huko.
Mm. Mhm. Ikawaje mkatoka pale?
Tukatoka pale. Mimi nikafika nyumbani. Baada ya kufika nyumbani pale nikamkuta. Kwanza mimi nimefika ashafika yeye. Akaniambia Dave, kitu ulichofanya umekosea. Blaza yule demu ndo kachacharuka sasa, Yusna sio Yusna tena. Kabadilika. Akasema mimi naona tu nikuue, nitoe usumbufu. Lakini akasema tena mimi natamani nikuue lakini nina kitu chako. Na kitu changu ndio kitu gani? Mimi na mimba yako. Mimba? Ndio. Kashangaa, mimba hivyo tu mimba. Sasa nimeshaambia nisimwambie mtu yoyote. Pale kwenye mimba blaza nikatulia. Pale sikumwambia mtu yoyote. Nikakaa kimya, amesema si ana mimba. Kwa hawezi tena kuniona maana mimi nimekuwa mume wake. Na maana nikapata kiburi nikasema wewe si ndio hivyo? Sawa. Demu yule siku moja nikawa kuna nguo zilitoka hizi modomodo. Nikawa natamani kununua zile nguo, baada ya kwenda kuulizia dukani nikaambiwa gharama kubwa. Yaani nguo moja naambiwa 20,000 na kitu 18. Alafu hela ile mimi sina. Nguo zile nikawa nimezipenda blaza. Baada ya kuzipenda ndo hela nikamwambia mimi sina hela. Cha kushangaza blaza, tulienda naye yule dukani. Tumeongozana ila watu wengine hawamuoni. Ila mimi tumeongozana kabisa, tunatembea wawili hivi.
Na mnapiga story.
Tunapiga story ila watu wengine hawamuoni. Alafu watu wanaona kama mimi chizi naongea peke yangu. Tulipofika pale dukani akanipa 10,000. Akaniambia kachague nguo unazozitaka. Sasa mimi 10,000 nikawaza. 10,000 nguo nimeambiwa 18,000. Alafu ananipa 10,000. Alafu anasema nikachague nguo tunazozitaka. Mimi nikamwambia kwanza cha kwanza nguo hizo nanunua sina bidi nitie kwenye begi. Akasema wewe nenda uchague alafu utampa hela hii. Ah, na mimi nimeambiwa nikaambiwa utoe uoga. Poa, mimi blaza nikachagua suruali kama 5 za maana, t-shirt kama 3 za uhakika. Nikachagua na begi. Nikapigiwa gharama yake hiyo, mwanza nimesahau. Hela kweli. Alafu mfukoni blaza ni 10,000. Nikamwambia poa, nikatoa blaza 10,000 ile. Nikampa jamaa akasema asante.
10,000 tu.
10,000 tu. Alafu jamaa akasema asante, karibu tena mteja wangu, karibu tena. Yaani umenichangia vizuri kweli. Blaza pale nikachoka. Kwanza nikaona kiwewe hata kutoka pale. Huyu ananizuga au anataka kunipiga kelele mwizi nife. Blaza mara kama nataka kwenda, kama nirudi. Jamaa ananiuliza vipi?
Nikamzuka, bado kuna kitu nakifikiria chenye nimekisahau. Sema sema. Sasa nikakupunguzia gharama. Sasa ananiambia twende. Kweli nikatoka. Tukawa tumeongozana. Nikapanda kwenye pikipiki. Namwambia ile ipo nyumbani, kweli nyumbani kulikuwa na 5,000. Huyu akapita zake. Akainama tu pale akawa amepotea. Mimi kufika nyumbani blaza, nguo zile nikawa nawaza 10,000 nguo nilizonunua hela yake kubwa. Alafu nimetoa 10,000. Nikapiga hesabu, kumbe hawa majini hawa wanachukua hela za watu. Hawa wanachukua hela za watu madukani humu, wenye biashara hawa. Hawa sio kwamba hela wanazitafuta vipi. Wanaenda kuzoa tu hela za watu. Inaonekana huyu hela nilizotoa mimi kama ameona nimetoa hela nyingi, kumbe ndo hela zake tu zimerudi. Basi blaza, na mimi sikuwa na namna nitafanyeje. Na ashaniambia na mimba yangu. Imeenda imeenda.
Chakula alikuwa anakula chakula gani?
Yule blaza tangia nikae naye sijawahi kula naye. Sijawahi kabisa, siwezi nikasema uongo. Hamna siku aliyokuja kuniambia hata ana njaa. Ila alikuwa ananipikia.
Anakupikia wewe.
Shambani kule kule. Ananipikia kabisa kwenye jiko kabisa hili la moto hili. Ananipikia vizuri, tunamwambia uungui wala. Sasa lakini muda ule unapokuwa anakupikia pale, akisema nataka kupika, yaani ngozi yake ile inakuwa na utofauti fulani.
Inakuwaje?
Yaani ile rangi kabisa ile nzuri ile kidogo inakuwa kama inafubaa. Yaani nitaka kurudi kama kwenye mtu wa kawaida kabisa, kama kwa binadamu hivi. Nakupikia pale vizuri tu. Unakula. Ila vyombo naosha mwenyewe. Sasa siku moja akaniambia nataka nipe surprise. Surprise. Mimi kwa kwamba surprise. Akasema hapa surprise nitakutoboa. Akaniuliza, wewe katika maisha yako unapenda umiliki kitu gani? Nikamwambia mimi katika maisha yangu kwanza napenda nimiliki mwanamke anayenipenda awe mzuri kama wewe. Nimiliki bonge la mjumba, nimiliki gari. Akasema hivyo tu utavipata. Basi baada ya kwamba utavipata, mimi nikaona Mungu wangu, nilichelewa wapi bibati? Nilichelewa wapi? Nikasema poa. Surprise hiyo, nikaambia mimi nitakuja usiku. Blaza, nilikuwa sijawahi kuchomoka kama anavyochomoka yeye. Siku hiyo alivyokuja usiku akaniambia, akanishika mkono akaniambia fumba macho, inama. Baraza kuja kufumba macho, kufumbua macho niliko mbali, unajua mbali.
Wapi huko?
Tupo ziwani kabisa yani. Ziwani kule nikakuta watu wamelala. Yaani mwili upo kwenye maji kule, mwingine afu mwingine upo huku nchi kavu huku. Na maana huku mtu lakini kule samaki.
Bwana baharini huko. Ziwani baharini.
Sijui tuseme sijui ziwani ile sijui baharini, yani sasa hapo sijui niseme vipi tu blaza.
Na ilikuwa ni usiku.
Ile ilikuwa usiku. Fifika pale akaniambia nataka nikuonyeshe mama yangu, mimi nishakupenda Devi. Akaniambia nisubiri hapa. Yaani akawa tu kama ameingia kichocho fulani, akaja na bi mkubwa fulani, sio bi mkubwa kusema mzee, mama tu wa makamo. Mzuri kishenzi na yeye. Akaongea naye pale. Anaongea kabisa kwa Kiswahili, mimi najua na mimi kabisa, namwambia mama, mimi ndo mwanaume niliyemchagua huyu. Anaitwa Devi. Yaani nampenda, nampenda kweli kutoka moyoni. Mama yule akasema asante, umechagua mwenyewe. Akasema surprise ya kwanza hiyo Devi. Akaniambia tena fumba macho. Kufumba macho
Huko ambako mlikuwa kuna nyumba?
hapana nyumba.
Hapana nyumba.
Hapana nyumba. Yaani palikuwa tu sehemu mazingira tu mazuri, lakini hapana nyumba.
Ni baharini lakini.
Nikaambia hiyo.
Na watu walikuwa wengi, wa kike na wa kiume.
Pale kule niliona wa kike tu blaza. Wa kike tu ila wazuri, upande mtu wazuri tu.
Uliona wa kike tu, ambao upande samaki, upande na ni wazuri. Walikuwa wanakuona, wanakupungia mkono, wanakusalimia.
Walikuwa wengi tu hivi, wengi tu.
Hawaongei.
Ila waongei wanafanya tu hivi.
Wanakupungia mkono.
Akaniambia hiyo surprise ya kwanza. Ya pili inakuja, ambaye ni kiboko wake. Akasema kiboko hii nisubiri. Siku hiyo tena blaza nikaambiwa fumba macho. Sasa yani pale baada ya kusalimiana na mama mkwe ile akaniambia fumba macho.
Kwa hiyo pale alikurudisha tena nyumbani.
Baada ya kufumbua macho nimeshafika kwenye banda langu. Yaani nimefika tayari kwenye banda langu pale ndo nimo ndani kabisa. Akasema sisi tumefika yeye. Akaondoka yeye.
Hakuogopa, wewe hukuogopa sasa.
Pale sasa nikawa siogopi. Yaani pale sasa uoga ukawa umeshatoka.
Umeshamzoea.
Nishamzoea, maana hata kama akibadilika vipi Najua tu kabisa mimi huyu nataka kumuomba msamaha.
Na tayari ana mimba yako.
Na tayari na mimba yangu.
Mimba ilikuwa na miezi mingapi hapo?
Alivyoniambia mimi kipindi kile kwa sema ilikuwa na miezi 2. Imeenda nikaja nikamuuliza siku moja akaniambia ina miezi 6. Tena 6 yeye ananiambia anaelekea mwisho kujifungua.
Ndani ya muda gani ambao umemuulizia hapo katikati?
Pale nimuuliza akasema ina miezi 2. Pale ikapita kama miezi 4. Na maana mimi swala la mimba nilikuwa siulizii sana kivile.
Okay.
Najua tu kama ananizuga, lakini akija kulala anakuambia shika tumbo. Unaona kabisa tumbo lile kubwa yani. Yaani kubwa kabisa limeumuka kweli.
Surprise ya pili bwana, tunaisubiri.
Surprise ya pili. Akasema surprise hii surprise gani? Mbona ananishawishi? Akasema itakuja surprise ya pili hiyo. Mimi nikajua labda kesho yake tu hiyo naunganishia pale pale. Kesho yake ikafika kimya. Kamwambia vipi sasa? Sema usiwe na haraka. Naiandaa. Surprise hiyo naiandaa. Zikapita blaza siku 3. Siku ya 4 akaniambia twende. Tukaenda blaza, nikapelekwa bonge la mjumba. Blaza jumba kweli. Alafu jumba lile hapana watu, lakini kila kitu kipo. Yaani sijui sofa, sijui TV, vyombo vya kupikia, kabati nini. Bonge la mjumba. Nikaambiwa ukikubali masharti yangu, nyumba hii unakaa wewe.
Ilikuwa ni wapi?
Sasa hapo blaza sijui yani.
Ulishtukia tu umefika.
Nilishtukia tu nimefika.
Nyumba ni ya ghorofa.
Sijui ilikuwa ghorofa, maana ile nilishtukia tu nipo ndani, imepigwa singi bodi. Bonge la jumba, nilizunguka vyumba vingi kishenzi. Nazunguka huku na huku. Yaani kila chumba unachoenda kimetengenezwa vizuri. Kama sasa pale ukumbini pale ukumbi mkubwa, alafu kuna bonge la skrini limewekwa, bonge la friji, sofa, alafu pale kuna sehemu ya kupikia. Ina maana siku tulivyofika kule alinipikia pale pale.
Akakupikia.
Pale pale. Nikaambiwa nichague msosi naotaka. Si unajua watu kula vizuri. Mimi nikaambiwa nataka unipikie wali na nyama. No.
Hicho ndo uliona chakula kizuri kwako.
Kuna hapa mimi, sasa hapa ndo panafaa. Blaza hapa hapajachelewa. Sidhani hata kama dakika 20 ziliisha. Chakula kile kikawa imeshaiva. Akasema haijawahi kutokea tukala wote. Leo tule. Na kweli tukala naye. Amenilisha lisha pale. Akasema kula. Blaza mimi nikapakia kweli. Nikashiba. Akaniambia nisubiri nije. Baada ya kuniacha pale, mimi ikabidi nianze kuzunguka tena sasa. Nyumba hii ni miliki mimi. Walioniona fara wote sasa hivi. Nimetoboa. Akasema hapa nimetoboa, nikazunguka, nimezunguka. Labda mimi nilikuwa nazunguka ananiona tu, sema mimi aliniambia ngoja nitaukuta kama ametoka nje, lakini nilijua kabisa yupo ndani humu humu na ananiona. Nikazunguka, nimeshika pale, nimeshika hapa, nimeshika hapa. Nikamuita Yusna, twende. Akasema poa. Umeona? Nimeona. Fumba macho, nikafumba macho, nikarudishwa. Blaza nilivyorudishwa shambani kule. Nikawa naona sijui bora angeniacha kule kule.
Kwa nini?
Nikasema bora angeniacha kule kule. Maana mazingira niliyoyaona kule na raha niliyoipata kule, vitu vilivyokuta kule kwa muda mfupi tu tena, yani sijui hata lisali limeisha.
Kwa muda mfupi.
Lakini nimepata vitu vizuri na nimeenjoy, yani mpaka kwenye moyo umekuwa vizuri. Nikasema basi ipo siku itakamilika sharti hilo. Ndo hajawahi kuniambia sharti gani atakalonipa hilo. Nalisubiri. Akasema mimi nazidi kukupa surprise. Akaniambia kesho kesho kutwa nitakupa tena surprise nyingine. Nikasema poa. Pale tukaenda wapi? Mjini. Na penyewe niliambiwa tufumba macho. Kufika nikafika mjini. Sasa sijui ndo dai hapo ndo sijui.
Uliona nini? Na ulijuaje kama hapa ni mjini?
Pale ndo na mjini, pale naona kabisa watu hivi wanapita. Watu kabisa kama hivi wanavyopita, naona kabisa. Tukaenda sehemu moja wanauza magari. Nikaambiwa unaona hizi gari hapa, kama nimekuambia kuchagua unaweza ukachagua gari ngapi unazozipenda hapa. Nikasema ile na ile. Nikasema ndo ulizozipenda yeye. Fumba macho, nikafumba macho tena nikarudishwa kule kule shambani. Brother, nikaona mbona hizi zawadi nachelewa kupewa, sharti gani hili?
Ehe.
Akasema nitalitimiza.
Imeenda pale. Sasa ile miezi 6 sasa inaenda kutimia, akaniambia nipe wiki moja nataka kwenda kujifungua. Ila akaniachia 100,000. Na maana 100,000 natumia ndani ya wiki moja naenda kujifungua. Kweli basi mimi hela ile nikakaa nayo
Anaenda kujifungua wapi?
kwao.
Kule baharini.
Na kweli wiki moja blaza akapotea. Ila akawa ameniambia yani ikitokea mistake labda mtu amenionea nimuite. Sasa kumuita huko ndo akaja kuniambia, nikamuuliza nakuita vipi? Sio Yusina sasa. Pale unakaa kabisa unatulia yani. Tunamuambia Yusina, mimi nimepata matatizo ili na ili, kuna mtu amenionea au kuna shida hii na hii imetokea, naomba unisaidie, nipo kwenye matatizo. Pale anakuja. Anaweza akaja mtu yule, labda kuna mtu labda anakuonea simuona, ila akasimama hapo. Lakini akaniambia hiyo wiki ishe kwanza, hata kama ikitokea mistake ile wiki ishe kwanza. Anakuwa amebanana. Nikasema poa, wiki ile blaza ikaisha. Ilichofuatia pale mtu
Ulianza kummisi kwamba unamisi uwepo wake,
sana tu. Sana tu. Alafu kipindi hicho mademu wa mitaani wakawa wananipenda kishenzi yani. Akasema siku hizi unajikubali sana. Vijiji vingine hawajui kama mimi naishi na jini, lakini mtaa ule nao kaule wananiona mchungu.
wanakuogopa,
Yaani wananiona mchungu, wanipende hata kidogo madada. Lakini sehemu zingine ukienda, watu wanasema bonge la handsome kweli huyu.
lakini wewe unawakataa.
Yaani mimi simpendi. Nilikuwa nakutana na mademu wengi tu, mtu anakuambia nipe basi namba yako. Alafu nilikuwa na tambo la simu kubwa. Mtu anakuambia nipe namba yako, mwingine anasema mambo vipi? Maana anakumbuka tuliendaga kwenye sherehe moja na rafiki yangu. Yule alikuwa anajua kabisa mimi naishi na jini, lakini nilimwambia usiogopa kufanya kitu chochote. Ile si nilikuwa nampa tu hela. Kama bana ananiambia twende sehemu, hana hela. Mimi namwambia nitakupa 20 wewe twende usiogope. Na maana yule naye akaona kama mimi ndo mlinzi wake mkubwa, lakini akawa cha wangu mkubwa yani.
Akawa chawa wako,
Namwambia yani wewe usiogope. Sasa tukaenda sehemu sherehe hiyo. Sherehe hiyo si unajua Umwelani kule mashambani watu wa kutoka Dar kutoka hapa amealikwa. Fika pale, unajua mimi ni mkimya sana. Japo mimi muongeaji, lakini mtu anaweza kanikuta nimekaa kimya akasema ah, jamaa mbona busy sana. Mimi mkimya sana. Sherehe tumeenda, baada ya kwenda pale nikaona wanacheza wengine mara wanavua nguo singeli yani. Alafu mimi nikaona ile picha hainiingia akilini. Mimi nikamwambia bana, mimi pombe baza sinywi, bangi sivuti. Yaani ulevi wote mimi sina. Kamwambia mimi nakaa hapa na kununua soda yangu nakaa hapa. Mimi nikakaa kweli pale. Kumbe pale kuna madada pale wananiona. Kuna mdada mmoja ameshanipenda ila anaogopa kusema mbele ya wenzie. Sasa yule jamaa baada ya kurudi pale akaniambia bana, nipe simu yako kwanza hapa. Wao wanasema madanga. Yaani wewe msemo nilikuwa nasikia na danga langu hapa sasa limeniomba namba ya simu. Sasa naona kwenda na kiswaswadu naona aibu. Mimi si rafiki yangu yule namjua, najua kabisa yule hawezi akakimbia na simu yangu. Mimi pa kumshika hata angekimbia wapi yule, mimi namshika tu yule.
ukampa tambo, bonge la tambo bwana.
Bonge la tambo.
Ah.
Bonge la tambo.
Umeng'aa, umependeza, pesa ipo, japo unakaa shamba, ila pesa ipo.
Yaani nimependeza, nipo fresh brother, nimetupia. Lakini pesa ipo. Yaani mtu uweze ukasema kama mimi nakaa shambani. Ile wanaona ndo nakaa shambani.
Mm?
Mdada yule bana akamuita yule jamaa akasema kwani yule nani yako? Akasema mimi rafiki yangu. Mwambie na shida naye. Jamaa akaniambia, nikamwambia tu aje. Mimi sinajua si mtongoji. Dada yule bana akaja akanifungukia blaza ukweli. Sijawahi kuambiwa na demu kabisa kusema nimekupenda tofauti na Yusina.
Mm.
Demu akaniambia, akaniuliza jina unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Devi.
Mm.
Unaitwa Devi? Ndio.
Mm-hmm.
Akasema kaka, ngoja tu mimi nifunguke tu kweli aliyoko moyoni. Ufunguke vipi? Mimi bana Devi nimekupenda kiukweli. Nimekuona tangia kitambo. Lakini nimevumilia. Nimeshindwa. Umeshindwa? Ndio. Kwa hiyo unanipenda kabisa? Ndio. Sasa unaweza ukasema unanipenda lakini kuna mtu wako. We kama unanipenda niambie ukweli. Kama unaishi na mtu upo naye kimahusiano, labda unaona anakusumbua, isiwe chanzo ya kupozea maumivu yako kwangu. Akasema hamna Devi, hamna kabisa, yani nimekupenda tu. Akamwambia poa, sikunipenda tu, poa na mimi nimekupenda. Akasema haya poa, namba yako mimi nitaipata vipi? Akamwambia namba yangu mimi nitamwambia rafiki yangu yakupe, kichwani sijui. Akasema haya poa, mimi nikawa nimerudi nimekaa. Sherehe ile imeendelea imeendelea, jamaa yule akarudi akasema bana, demu ule amesema nimpe namba yako. Nikamwambia wewe hiyo namba usimpe, tatizo wewe usimpe.
Akasema poa. Mimi nikamwambia haya, kweli namba ile akumpa. Tumekaa kaa pale, muda ukafika tukarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, nimeumisi Yusna. Akasema natamani kumuona Yusna. Lakini ndio hivyo, nimeambiwa wiki moja ishe. Ni kweli. Wiki ile ikaisha. Baada ya kuisha, siku hiyo akaja usiku. Yusna huyo huyo akaja usiku. Dada kuja usiku, sio pale alipiga hodi, nilistukia tu yupo kitandani. Akasema, Devi mambo vipi? Poa. Kamwambia nimekumisi kweli mke wangu. Akasema hata mimi nimekumisi mume wangu. Kamwambia poa. Pale namuona tu kama yeye. Akaniambia fumba macho nikupe surprise. Nikafumba macho kweli. Baada ya kufumba macho akaniambia fumbua. Ndugu yangu. Balaa. Baada ya kufumbua macho nikapewa mtoto. Yaani mtoto mwenyewe bado mchanga. Nikambeba, nikaambiwa Devi, hii damu yako, yani mtoto wako. Chagua jina lolote unalolitaka kumuita, hata jina la mama yako. Mimi nikasema poa. Nichague jina hata la mama yangu nimuite mtoto huyu wa kike.
Wa kike alisema.
Mimi nikachagua jina, nikamuita jina la mama yangu, anaitwa Esther. Kamwambia huyu Esther, lakini nataka nimuite majina mawili. Naweza nikamuita Esther au Masa.
Alikwambia mtoto ni binadamu ni jini?
Aliniambia mtoto sio binadamu yule jini, ila ni damu yangu, nimuite jina nalolitaka mimi, nimepewa ruhusa. Nikamuita Esther au Masa. Tupo vijijini huko na Rungombe.
Kuna huyo mtoto kuna
Na maana siku hiyo ndo amekuja usiku. Mimi nikamuita mtoto yule jina. Yaani baada ya kumuita jina ile mtoto yule akatabasamu, yani mtoto akatabasamu.
mtoto.
Akasema huyu ndo mtoto wako. Maana mimi mke wako kabisa sasa hivi. Bado kufunga ndoa tu. Mimi nikasema poa. Kwa rafiki yangu yule namba ile nilimkataza asimpe demu yule. Kwa jamani hakulizika, akawa amempa demu akawa anamsumbua. Namba kweli akampa. Siku moja akanipigia. Mimi nikamwambia bana, sikiza tu mimi nikwambie kitu. Mimi nina mtu ambaye naishi naye. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kujigawanya mara mbili. Demu yule akaniambia mimi nipo lazima, mimi nimekupenda, sio utakuwa unanipa hela. Mimi nitakuwa nakutana wewe kimwili, hata usinipe hela. Nikasema poa.
Na huyo jini hajajua bado.
Mjini hajajua. Mimi nikasema poa, tutakutana lakini nisikupe hela, haya usije ukanilaumu tena. Mimi nikasema poa. Mimi nikamkubalia tu, sio ndo nataka kufanya naye. Baada ya kumaliza kuongea naye pale, nikakata simu. Baada ya kukata tu simu, akawa ametokea. Baada ya kukata simu demu yule kuongea naye akawa ametokea Yusna ambaye ni mama Masa. Mpaka leo huko jijini wananiita Baba Masa.
Mpaka leo wanakuita Baba Martha huko kijijini.
Japo mtoto haonekani. Na Rungombe huko Kwela huko Reje huko. Mimi nikawaza huyu anasema mahusiano hata nisimpe hela. Lakini mishambo asitembee na mwanamke ambaye ni binadamu. Nikakataa tena, nikasema ni ngumu tu. Mimi kama natembea na wewe, mimi nalizika kufanya kitendo na wewe afu mimi nisikupe kitu chochote. Uone kama nafanya sivyo au kama itaonekana kama umenipenda sana afu mimi sikupendi. Akasema sio hivyo Devi. Nikamwambia mimi basi tu. Najua naogopa. Nimeambiwa nisiingie mahusiano na mtu yoyote. Yule brother nikawa nimeachana naye ambaye ni binadamu yule mwenzangu. Nikabaki na Yusna ambaye ni mama Masa.
Kwa hiyo mkawa mnaishi naye au anakuja na kuondoka vile vile na mtoto?
Anakuja anaondoka na mtoto.
Na alikuwa anamnyonyesha?
Alikuwa anamnyonyesha.
Anamnyonyesha kabisa.
Naona kabisa hivi anamnyonyesha. Unaona?
Mtoto alikuwa hajawahi kubadilika.
Mtoto hakuja kubadilika.
Sasa kwenye mkataba kule ndo tunaenda sasa kuelekea kwenye mkataba. Sasa ameshajifungua na mimi nasubiria mkataba huo. Siku hiyo ikafika mkataba. Tumekaa ndani mle mle kwenye kibanda. Akasema, Devi, najua ushai kuzurumiwa na mtu. Nikamwambia ni kweli. Na nilifanya kazi ngumu, yani yule nilishindwa tu uwezo wa kumfanya. Ningekuwa na uwezo mimi yule ningemuua hata kumuua. Akaniambia, upo radhi nifanye kitu chochote nimfanyie, mimi najua alipo paka sasa hivi. Nikamwambia blaza, wewe muongo. Nikamwambia kabisa hivyo, blaza, wewe muongo. Nionyeshe hata kwa picha kama kweli unajua ulipo. Blaza ikavutwa picha pa. Kumbe jamaa yule bana kwa kule kule. Jamaa makazi yake alikuwa da. Yaani mwenyewe maisha yake alikuwa da.
Sio kule.
Sio kule, na maana kule alikuwa anafanya kwa vile vilimo tu. Akasema unamuona huyu mtu? Blaza kama kwenye skrini. Kavutwa kabisa blaza, kweli ndo yeye. Yaani ndo yeye kabisa paka nikashika kichwa, ndo huyu huyu. Akasema sasa unamuona huyu, mimi nataka nikuonyeshe. Akasema mimi nataka nimfanyie kitu. Unataka nimfanyeje? Chagua nimuue au nimtie kitu chochote cha ulema kabisa, yani katika maisha yake ajutie. Nikamwambia vyovyote. Blaza akasema nipe masaa 3 tu. Masaa 3 nakuletea jibu. Akawa amepotea. Baada ya kupotea sikafika sehemu nilikuwa namkumbuka na akitoka tu. Na kwa namu nikae naye, yani alikuwa na stori za vichekesho nini, yani kama mtu tu yani. Unaona? Tunapiga story ndani ila na maana pale hata shambani kule mtu kuja alikuwa anaogopa aje kule, akanyage kule labda wanyama tu, lakini kusema mtu akanyage mtu kule.
Kuna jini.
Masaa 3 alibaza amefika. Akafika. Baada ya kufika ana damu kwenye kichupa nyingi kishenzi. Blaza nikashangaa. Damu. Haya machupa ya maji haya imejaa lita 1. Akasema sasa kuzurumu. Sasa hasara aliyopata hata angekulipa hela. Yaani hamna, hata kama angekuwa na hela vipi hawezi akapona yule. Nikamwambia hasara gani? Yaani blaza yule kama kioo tu alikuwa anavuta tu kama kioo. Yaani unachukua tu usoni pa unaambiwa angalia. Yaani blaza kama anaangalia sinema kwenye kioo. Kilichotokea blaza alipigwa na gari jamaa yule anakatisha barabara. Miguu yote nyanga nyanga. Akasema huyu haponi tena. Alafu pale pale damu zilitoka nyingi kishenzi.
Ndo akakinga zile damu.
Ndio akakinga zile. Akasema huyu haponi tena, yani huyo toa hofu. Mimi hawakukupenda. Yaani yote aliyokufanyia vibaya, mimi nipo kwa ajili yako. Kumbe kuna watu jamaa yule walikuwa wanamuona alikuwa hapendi tu kutuambia sisi. Sasa ikaenda shambani huko siku moja kuna jamaa kumbe alikuwa na namba zake. Akaniambia wewe aliyekuwa bosi wako yule amenipigia simu apata ajali. Amegongwa, yani amesema miguu hawezi akapona tena. Ndo basi. Na maana amevunjwa miguu yote. Yani hata kama angefanya vipi haponi. Yani yule ndo basi tu kilema. Mimi nikashangaa lakini shajua kinachoendelea, lakini baza niliumia.
Unajua kwamba kinachoendelea ni nini.
Japo alinidhulumu lakini niliumia. Yaani niliumia kweli. Kusema yote haya mimi nimefanya dhambi. Ningemwambia mwache tu. Lakini basi na mimi ile kweli alinidhulumu. Nikasema potelea mbali. Unaona, nikasema potelea mbali. Tukaendelea kukaa naye. Hiyo sina. Akitoka namkumbuka kweli yani. Yaani akitoka, yani hata ile usiku akirudi natamani hata ile asubuhi niwe na, yani nasi mimi mwenyewe moyoni ashakaa yani. Ameshakaa. Kwa watu ndio hivyo wakawa wananisusia jini, wengine wanakataa. Sasa kuna msukuma mmoja kuna kana mashambani kule. Jamaa yule alikuwa mbishi. Mbishi mbishi kweli, akasema hamna cha jini. Wewe jini mimi namjua, wewe ukakaa na jini wewe mtu mwenyewe una hela. Akasema mimi jamani tunawekeana hela. Shambani kule mimi naenda kule kule. Kama kweli kuna jini mimi akanifanye kitu. Blaza. Watu wakanasema wewe unatamani kuishi au la? Jamaa akasema wewe ana jini huyo. Blaza tukawekeana hela. Maana amesema kamari. Akasema mimi nitie 10,000 yeye anatia 30.
Mimi nikatia, mimi nikasema jamani, atasema mwenyewe. Baada ya kufika nyumbani nikamwambia Yusina, huyu mtu kwanza ananizalilisha, sio kwamba labda mimi nakuzalilisha, huyu ananizalilisha nani? Ananisumbua sana mitaani kule. Anasema anaigiza jini jini. Akasema subiri sana, anasema nakuja, je nimnyooshe.
Mm. Mhm.
Fika pale nimepika vizuri, tukala naye kuku, nimepika nyama kuku na wali, tumekula tu vizuri pale. Akasema namtaka jini huyu, ana nondo na mti fimbo.
Ehe.
Akasema namtaka jini.
Eh.
Nikamwambia subiria. Yaani ile tunakula hivi, Yusina naye amekaa pale pale, na maana yote yanayoyaongea yule yuko pale pale, anamuona tu.
Mm. Anamuona
Baba aliambulia bakora yule.
fimbo.
Alikula bakora, yani nondo yake panga alitupa vyote njiani. Yule alikimbia na kuambia alipiga makelele. Ampokee nani njiani huko, kila mtu anamkimbia tu.
Eh. Mhm.
Akurudi tena akasema mimi sirudi. Alikula bakora yule blaza yule. Yaani anakula bakora, mimi namuona kabisa namtia bakora.
Eh.
Lakini mtu amuone, anasema eti mkataze. Sasa mimi namkataza vipi ule upepo? Anasema eti mimi nimkataze. Unaona?
Eh.
Akawa amekimbia blaza.
Mm.
Mimi nikawa naishi kwa shida sasa.
Hauna marafiki wanakuogopa.
Sina marafiki, tunaniogopa marafiki zote wananiogopa.
Mm.
Namwambia mbona kama unachelewesha surprise ile. Kwa hiyo siku hiyo blaza nikapewa tena cheni. Kupewa cheni ile, tunaingia kwenye mkataba sasa pale. Kapewa cheni ile, nikaivaa. Pale sasa tumekaa tumalize mkataba. Na maana mimi sasa naenda kutoboa tu kabisa. Kapewa cheni nikavaa, cheni kweli. Madukani tu sijai kuiona gharama yake. Sijai kuiona, nikapewa nikaivaa. Nikaleta boksi blaza la hela, bonge la boksi. Mzigo hivi boksi. Nilivyofungua hivi mekundu mekundu, alafu zimefungwa. Yaani alivyosema, yani ni ile imehesabiwa milioni imefungwa, yani milioni. Kila bonge la pande ni milioni ukishika milioni. Alivyosema boksi. Yaani sabufa hii ndogo. Blaza nilipagawa.
Mhm.
Unajua kupagawa, nilipagawa. Zikawekwa hapo. Nikaambiwa tuingie kwenye mkataba. Masharti yangu. Masharti, nyumba napewa, lakini mimi ndo basi kuishi na mwanamke ambaye ni binadamu. Mimi ndo basi sitapata tena mtoto tofauti na kuzaa na yule, na watoto wale sitawabeba kusema tuwapeleka nyumbani wakawaone. Mimi nitasema tu na watoto nimefikisha naye watoto wangapi, ila wengine hawaoni. Na mali ile sio kwamba mimi nitakuwaleta ndugu kukaa nao pale, nataka kukaa mimi na familia yangu ambaye nazaa na yeye yule.
Basi hao ndo masharti.
Basi ndio masharti yake. Nisitembee na mwanamke yote ambaye ni binadamu, na mali zile sio nitakumwambia ndugu yangu nikae naye, nakaa mimi na yeye na familia yangu nazaa na yule.
Mm. Lakini wengine wanaziona ila hawawezi ukakaa nao.
Wengine wataona, lakini
Kwa watu akija aje na kuondoka.
na pale si kwamba atakuingia ndani mtu mle ndani. Yaani wewe ukifika pale nje, labda uniite tu pale nje. Sio utaka kuingia ndani.
Huruhusiwi kuingia ndani.
Ndani wewe uruhusiwi pale.
Awe rafiki au ni ndugu tu.
Au wewe rafiki au ndugu. Yaani hata kama wewe rafiki yangu tuongee tu mlangoni huko huko. Ndani mle uingii.
Mhm.
Brother akawa magumu masharti yale kwa kweli. Yakawa magumu. Yakawa magumu kwangu. Akasema masharti yanakuwa magumu. Sasa mimi mali hizi nitafaidi vipi? Maana mimi nataka nifaidi ndugu zangu, wajue kabisa mimi nimetoboa. Sasa nitakutoboa vipi na watoto wanasema mimi siwapeleki popote.
Mm.
Akasema Baba Masa anakupa nafasi ufikirie. Nakupa siku mbili ufikirie. Na ukitaka kuamini kabisa hii cheni ina hela, wewe kesho uende mjini, watu watakuuliza hii cheni ulinunua shilingi ngapi? Tuko hapa. Nikasema ina maana ile cheni niliachiwa kweli. Nikaivaa wewe, kesho yake kuingia mjini kule. Blaza nikakutana na jamaa mmoja hivi ana gari, akasema dogo, hiyo cheni mimi nikupe 500,000.
Mm.
Wakawa wanabishana wao, wasema wewe cheni ununue 500,000 hiyo wewe?
Yaani wao wanabishana.
Wewe cheni ya kununua 500,000 hiyo?
Ilikuwa ina muonekano gani, wa dhahabu au wa silver?
Ilikuwa na muonekano kama sijui dhahabu ile, yani ilikuwa ya njano.
Mm. Gold hiyo.
Ilikuwa ya njano ile.
Mm, dhahabu.
Kwanza kwa unajua umenunua wapi? Mimi nikadanganya tu, kuna sister wangu.
Mhm.
Dereva wa ndege anakaa sehemu fulani au anaendesha ndege. Kwa hiyo alikuja akanipa surprise. Mimi kama mdogo wake, akasema familia yenu mna hela.
Mm.
Unaona. Ila hawajui kama cheni imepewa na nani na hawajui mzigo nilionao moyoni.
Mm.
Ila wao wanasifia tu tuna hela. Basi baada ya kurudi nikawa nawaza njiani. Yaani kumbe na maana hata ile 500,000 akitaka kupiga kirungu tu. Na maana hii inaonekana na mzigo wa hela kuliko hata ile 500,000.
Kuliko hata ile 500,000.
Sasa basi nikawa nawaza nikubali masharti.
Mbona simple tu, maskini ulionao na kutesa, unaishi kwenye kibanda, unalala chini. Mm.
Yaani shughuli inakuja pale. Muda mwingine natamani niseme nimekubali. Muda mwingine mbona naogoma, masharti yananiwia mgumu. Ina maana nikikubali tu pa naondoka naye porini kule, ananipeleka kwenye mjumba huo. Yaani sema ile ishanunuliwa ipo tayari na magari yale, yani natoka huko naenda kupitia.
Mhm.
Mimi nakuwa natembea kabisa na watu wananiona. Sio nashinda ndani mle, nakuwa natembea na watu wananiona na gari langu na pesa na kila kitu.
Mm. Mm. Una pesa, una kila kitu.
Lakini ndani pale mimi nafika. Yaani pale hamna cha kusema nitaweka mlinzi wa kufungua geti. Ina maana pale mimi nikifika linafunguka tu geti lenyewe. Mimi naingiza gari langu na familia yangu kama ipo, na maana anakuwa anasema anakuwa anaenda kwenye kazi zako huko, anarudi.
Na alikwambia anafanya kazi gani?
Kazi ndo hakuniambia kama anafanya kazi gani. Ila ananiambia ni atakuwa ananiacha na familia yangu. Anaondoka. Masharti pale baadhi akawa magumu. Kwa kweli kaniwia ugumu. Nikaona hata ile zile nimekula zilitaka kunitokea puani. Na yeye akachacharuka akasema siri zangu nyingi ushazijua. Mimi sikubali.
Hauwezi kukataa.
Huwezi kukataa. Wewe siri zangu nyingi umezijua. Sasa yule mtoto anaenda anakuwa. Na sasa ashaniambia ukimuita unamuita vipi? Siku moja bana akawa hayupo. Nikaumisi. Ila mimi nikamuita tu yule mtoto. Na maana nilikuwa na uwezo wa kumuita mtoto akaja hata hapa hivi. Nikaongea naye, nikaumbeba, akapotea tena mtoto yule. Na maana sio mtoto tena. Yaani yule alikuwa anakimbia kweli kukua.
Alikuwa anakuwa sana.
Yaani alikuwa anakuwa sana yani tofauti.
Nimeshangaa unaniambia kwamba matukio yalikuwa ni mwaka huu na mtoto kazaliwa na nini, ilikuwaje?
Yaani mwaka hujaisha.
Mm.
Yaani mtoto alikuwa anakimbia sana kukua.
Anakuwa kwa spidi, anatembea,
Yaani kwa spidi sana. Yaani mpaka nikashangaa nikasema kweli sio binadamu kweli jini.
sio binadamu. Martha huyu
Yaani Masa. Natamani nikubali masharti magumu. Siku moja ndio nikamuita Masa. Akaja. Yaani ikawa kama naongea na mama yake, nikamwambia mwanangu, mi babako. Babako kabisa niliyekuzaa mimi wewe. Ina maana pale uoga upo. Lakini masharti aliyonipa mama yako mwanangu yanakuwa magumu. La si hivyo mimi nitaondoka tu na maisha yangu ya ugumu. We kama mwanangu utaka kunisaidia vipi? Mi babako. Na wewe mimi sitakubeba, naona uwezo kuzidi mi babako. Mtoto yule blaza akawa analia. Japo alikuwa haongei. Alikuwa haongei kitu chochote ila alikuwa analia tu. Baada ya kutoa maelezo yale akawa analia. Basi akapotea.
hakukujibu chochote
Hakunijibu kitu chochote. Baada ya kupotea muda akaja mama yake. Akasema, Masa umemwambia nini? Mbona amekuwa mkali hivyo? Afu analia. Basi mimi nikashangaa. Amemwambia nini huyu wakati mimi hapa hajaongea kitu chochote? Sawa alikuwa analia. Nikamuuliza, kwani wewe mama Masa amekwambia nini? Akasema kuna vitu nimemwambia. Mama Masa akachacharuka. Akachacharuka blaza. Ikawa tena vita kwenye mahusiano yakapotea. Ina maana ile formula ya hela nikaanza kupotea kwenye game. Akaniambia mimi kwa sasa hivi sitakusaidia kitu chochote. Wewe kama mtoto wako utakuwa unaongea naye, au mimi ukiwa na shida na mimi uniite tu. Ila mimi kukusaidia ila siwezi. Mimi kukusaidia ukubaliane na masharti yangu.
na masharti yake. Mm.
Ukikubali tu mimi basi shida ipo.
Mm.
Basi kwa mzigo. Kwa mzigo kwangu. Mimi kama bana yeye kama vipi? Tuachane. Na mimi sikuwa hasira. Akasema poa, tuachane.
Tuachane.
Nikaja pale Nachingwea mjini. Tukawa kweli tumeachana. Nikaja Nachingwea mjini. Baada ya kufika pale maisha yakawa magumu blaza. Maisha yakanipiga. Nguo zile sawa ninazo lakini hela hamna.
Ukimuita
Nikimuita nasema Akifika pale anasema wewe kubali tu masharti. Hela unapata. Alafu kwa dharau anakuja na hela anakuonyesha kabisa hivi zimefungwa bunguti. Anarudi nazo akupi hata 100 blaza.
Nini kilikuwa kinakupa ugumu wa kukubali masharti rahisi kama hayo?
Ugumu unakuja kwamba mimi zile hela ndugu zangu hawazifaidi. Alafu mimi nikiangalia na bibi yangu, yani mimi lengo langu bibi yangu nimweke pazuri.
Okay, ndio ilikuwa lengo lako kwamba umetoboa, unamchukua bibi yako, unakaa naye.
Au nikamjengee bonge la mjumba kijijini kule mpaka kila mtu ashangae sema we. Yani kabonge watu wengine wanakusha baada ya maisha kunipiga. Watu wengine wakawa na shauri, wewe kubali tu. Nikifikiria nikubali inakuwa ngumu. Watu wengine wanasema kubali tu. Mimi nikaona inakuwa ngumu. Basi tu nikakaa na chungua pale pale. Baada ya kukaa pale kawa nafanya kazi guest ya kufua shuka. Nafua shuka kwa siku unapewa 5,000. Lakini unalala pale pale, lakini 5,000 hiyo unakula hapo hapo. Basi nikapambana. Siku moja nikakutana na mdada mmoja wanamuita Monica. Kuna mdada mmoja namuita Monica. Tukasalimiana vizuri, tukapeana namba ya simu kusema siku ukiwa na hamu ukinikumbuka unipigie simu. Mimi nikasema basi poa. Kwa lengo langu nikajua kabisa mimi yule jini na nitokei ndo basi. Imeenda imeenda imeenda. Monica huyo alikuwa wakala, alikuwa anatoa hela. Siku moja nikampigia simu nikamwambia bwana, mimi nimekwama, nisaidie po hela.
Ukampigia yeye.
Monica nikampigia simu nikamwambia nisaidie po hela Monica. Shilingi ngapi Devi? Nisaidie po tu 15,000.
Ngoja kwanza, kabla hatujaendelea huko, tutarudi tena. Tunapumzika kidogo. Hiki ni kikombe cha gahawa. Mimi ni Morris Kembo Morris K. Usitoke hapo, tunarudi muda si mrefu.